On something, let's stay true. Let's stay true. But also, as a guest, it's also be good to be prepared. Hata heri, yes, hata heri hata useme, I don't want to answer that question.
That anything could happen.
Thank you.
At this point, at this point in time, si feel kama hii ni kitu mi ningetaka kuongelelea.
Wacha watu wajijazie. Or you deny.
Deny, deny, deny.
Deny, deny, deny.
Sivyo ndo tulifunzwa high school, even when caught,
I can neither confirm nor deny the details of your statement.
I can neither confirm nor deny that you have presented in front of me.
You flip the fifth.
I am
Pleading the fifth.
Because sasa ebu, how do you, if you are the person, how would you have reacted to that?
If I am the person being interviewed, I would have just denied anything.
Yeah. Sema mi nasikia hata na wewe hii story.
Whether it's true or not.
Mi hata nasikia na wewe.
Whether it's true or not.
But you see, people take things differently. How you take things is not take things is not how someone else.
That is true. That is true. But I also feel the host should have honored the agreement.
However, the agreement.
Like, uh-huh.
However, pia I really think inaweza kuwa si the host. Inaweza kuwa ni mwenye alikuwa producer hiyo saa alimwambia ongelea hiyo story.
Okay.
Italeta this and this.
Oh yeah.
So yeah, labda unajua kama wao walikuwa wameagree.
Clout chasing. Oh.
So there's a lot that happens.
Oh yeah.
So it could not be the host as well. It could not be the guest.
Yeah.
It could be higher ups as well.
Yep. But also the comment from the host made it look like it was the host.
It was her decision as well.
Yep. Very true.
But you see, Kenya, kama utafuti clout,
Karibu Kenya. Hey, talking about clout.
kama utafuti
15% lazima ilipwe.
Talking about clout.
15% na sisi hatuna hiyo do. Mi sijui anaitisha nani.
Talking about clout, there's a video I saw that was very disturbing. Very, very disturbing. When talking about, hey my God, I don't think I even want to talk about this. But it was very, very disturbing. A man being pushed on the wall. I don't know if it was a wall. What was it? Because I didn't have time to study the video because it was so disgusting. And then the woman was lifting.
I'm curious about
Then the woman was lifting the man up. And the man looked like he was enjoying the experience.
Ni bahati. Ni bahati kushikwa.
Oh my God. Yeah, I honestly, hapana.
Waja, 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 let me redirect you guys right now. So Domino's ya majuu, they've come up with a very interesting idea. So they're using jetpacks to deliver their pizza during nini zinaitwaje?
To
During concerts. In concerts only.
As in mukisikia njaa
Mna order.
alafu drops.
Inakuja inaletwa.
Kwisha.
Right? Uba Kenya tukiona kitu kama ni pizza, mnaweza kutupa mawe. However, I think it's a really fantastic idea. Watu wako rally saa hii, by the way, wangesaidika sana.
But then hivyo ndo wangesaidika. But unajua mtu akienda rally hubeba snacks. Ma snacks. Tunashindanga tumeambiwa ma snacks.
Mawawao, maringo,
Maringo. Ma ice pop, ma popcorn.
Madem. Madem must.
Watu wa Man U wameanza kuingia.
Karibuni, karibuni. Welcome, welcome, welcome. Welcome.
So me, I was invested, and but iko majuu, it's still on trial. And
Well, let me tell you, it may not be successful in other countries. May not be successful in other countries. Kenya being one of them. Anyway, but
Huku utapigwa mawe ukiwa
oh my God.
Moving on.
Yeah.
Jana, I was scrolling through Twitter.
What happened?
You know, Twitter is a very interesting place in Kenya.
Interesting app. It's an interesting app.
And I ran across one picture.
Yeah.
Kuna sijui kama ni gava ina do kabisa juu kuna Probox ya polisi sasa. Tumeachana na Subaru, tumeachana na BMW.
Wait. Wait a minute.
Wacha nikutafutia hata picha.
Probox imeandikwa GK.
Acha GK iko na colors zote mpaka za police. This is the Probox.
What is it for? Oh no.
Wacha tuonyeshe watu wetu ya live.
What is it? What is it for?
In your Probox.
What is it for?
I think it's supposed to catch some people. Leta kabla waone messages zitaingia hapo.
Oh God.
So I was concerned and I was wondering, hii itashika nani? It is very sufficient, by the way.
Sijui ipeleke Meru ifanywe zile unajua watu wa Meru ndo wanajuanga how to prep a Probox.
Kuna Kevo na
Wewe bana usitaje bana. Wakipeleka Meru waigonge gonge mabati vizuri, wairudishe na ikala, watashika watu wengi sana. Watashika watu wengi sana.
Kina Kevo na Brian.
So me
Wacha nikwambie, maybe those are the new nini Land Cruisers za kushika wezi.
kushika
Za kushika watu, mnaambia ingieni hapo nyinyi wote.
pamoja, wewe lalisha kiti, lalisha hiyo kiti, ingieni, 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 ingieni.
Oh God. Speaking of yesterday, so I was heading somewhere. And then I was heading somewhere.
I don't know why I'm laughing, but okay.
I was using a cab.
Okay.
Then I got to the location.
Bado unazitumia?
What's wrong with you?
Hey. Okay.
What was that supposed to mean?
Hmm?
Rancho, what is that supposed to mean?
What?
What is that supposed to mean?
Hmm?
Anyway, so I get to the location, and as I was about to alight, the cab driver goes like this.
Yeah.
He called me by my first name, which I don't like using.
G.
GJ.
G G.
Yeah, he calls me by my first name because that's the name I use on apps.
Mm-hmm.
And he goes like, I would like you to be my friend. I
Okay.
was like, okay, kindly explain.
Do I have an option?
No. He goes like, kindly explain. I was like, kindly explain what you mean by friend.
Uh-huh.
And then he goes like, you know, you have such a nice voice. You're so gorgeous. I was like, nigga, kwanza hii sauti ni ya homa.
We are not.
Usidanganywe. Siongeangi hivi.
Siamkangi hivi. Hata kuamka siamkangi hivi.
I don't think you'd enjoy my real voice. But, so he goes like, nianje.
Mblo.
So he goes like, you know, we can be friends and then you see where this goes. I was like, oh, really?
Friends.
Okay. So I asked him this question. So are you married? He tells me, yeah, I've been married, but I'm not happy.
Of course you are. Of course you are married.
So I asked him, so how many years have you been married? He goes like 11 years. Wow, 11 years. I asked him, do you have kids? And he's like, yeah, we have 2 kids, but I'm not happy. Huwa napigiwa kelele. That's why I work till late so that I just don't bump into my wife soon, often.
Go home. Oh yeah.
So I was like, if you're not happy, then leave. Why are you still there? Then he goes like, you know, I'm there for the kids. I was like, oh, really? Okay. So he went ahead and asked me, are you married yourself? Nikamwambia, ikabidi nimedanganya. Ikabidi nimedanganya kwa sababu hapa nilikuwa katika hetikaini. I was hetikaini. I was in a dilemma. I needed to escape. So he goes like, so are you married? I was like, yeah, I recently got married. We're actually trying to get kids.
But you don't like each other. I'm confused.
Wait, wait. You see, this is removing the idea from this guy that anything can happen.
Mm-hmm.
You know, I'm trying to get this idea off of his head.
Mm.
And then he is still insists there's nothing wrong with us being friends. You know, we can see how it goes. I was like, I don't think my husband will be comfortable with that. He will not be.
Oh, you pulled the husband one.
Yeah, I put the husband card. And he went ahead and said, you know, we can, tunaweza kuwa tu marafiki. So when do you think we can meet or see each other again? At this time, I was at the door. I was stepping out. I was like, thank you so much for your comments, sir. But I don't think I am comfortable with that. I don't think my husband will be fit with that. Pow! Bang the door and walked away.
If you guys are not happy, that seems like a you thing.
It's a you thing. It's your problem.
It's a you thing.
But let me ask, where do men get the audacity? No, where do you pick this audacity? Because I'd like to know.
You see,
I go for it.
We are built
Physically. I want to go and get this audacity if it is from a
pick it up.
We are hunting the female.
tree. If I need to turn round this tree, this mugumo tree, and pick the audacity, because that one is on another level.
Imagine if you
Mtu anakuambia ameoa 11 years, akona watoto wawili, anakuambia let's be friends. Na unamwambia uko na bwana, hata umevaa pete ya kuonyesha uko na bwana, lakini sema let's be friends.
Nambando.
As you know, you're so cool.
I love how you just went from friendship to out of nowhere.
And then he pulled this card. Sometimes you ask yourself where people were when you were looking for a wife.
I was like, 11 years ago, do you know where I was? I was underage.
You'd have been in prison.
You'd be in prison, man. But guys, let's be real. If you're unhappy in your marriage, walk away and go. Stop putting it on us out here. We don't care. We don't give a damn. Eh? And us out here, we don't like such comments. We fear for our lives when you ask us those questions. Like at that time, I was just thinking, how can I run away from here? How can I go? And then he pulls this card. Unajua Mungu ako na sababu. Kwa nini tulikutana?
Haya si ya Mungu haya. I can assure you, haya Mungu.
Karibu nimuulize, huu unaenda kanisa? Ah, na unaamini vitu kama hizo? Aha. Very good. Mimi ni devil worshiper.
Now, speaking of marriage, I saw a tweet, and this is one of the best things I've seen. In marriage, whoever has the cooler last name gets to continue their legacy.
Ah, I saw you posted.
Reject tradition. Kama jina yako inaisha na vifani fani.
I have a cool last name.
Which is?
Mugoye. Tell me someone you know that is named like that. Nobody. Thank you. Uh-huh.
Let us close this segment with this question.
And then kwanza ukiisema venye mimi isema.
Hebu iseme tena.
Mugoye.
Mogoye.
No, Mugoye.
Enda huko na swaga zako.
Mohoro Mugoye. Mohoro Mugoye.
So I'm going to ask you a very interesting question as we end this segment.
Ask me, ask me. Na isikuwe swali ambayo sitaki kujibu.
Tukitaka DJ Flair. By then it's really interesting sana. Hata mimi
Usiniulize, I'll walk out of this studio.
you will stage a walkout. What is the closest?
And that is not respecting my brand.
Oh, wow. Wow.
So ask your question.
This is to everyone listening live on air, everyone. What is the closest time to midnight?
To midnight, 11:55. That is my answer.
11:55 a.m., 12:06 a.m., 11:50 a.m., 12:03 a.m.
That is my answer. That is my answer. 11:55. 11:55.
Mimi nilikuwa nataka niambie 11:59 p.m.
For me, it's 11:55. To midnight.
A.M. to midnight.
It's not past midnight.
The internet is unraveled.
It's
Kuna mtu aliongeza E.
11:59. The answer is 11:55 because that is the closest to midnight.
11:59 p.m. 11:55 a.m. Acha nirudie swali tena.
You said AM or PM?
What is the closest time to midnight?
To? Uh-huh.
A, 11:55 a.m., 12:06 a.m., 11:50 a.m., or 12:03 a.m.?
Oh. 12:03 a.m.
That is the closest to midnight.
Yes, 12:03 a.m. Because if it was 11:55 p.m., that would have been the answer. Because when clock strikes 12 at night, it is AM.
Higher, no problem. That is your answer.
Yes. Yes.
Would you not say it is 12:03 minutes past midnight? What do you mean when you say two?
12:03. 12:03. How is it 12:03 minutes past midnight?
It's 3 minutes past midnight.
Past midnight. But it's the closest to midnight. It is the closest to midnight.
What does the word to mean? Is it towards?
Like hiyo ndio imekaribia midnight. Nashika. Yani you can't say 11:55 a.m. because 11:55 a.m. is 11 hours past that question right there. Because you don't get it. You don't get it in English. You have to understand in vernacular. No, it's the closest to midnight. Closest to.
Unaweza kuwa na point.
Yeah.
Unaweza kuwa na point.
Lakini mwenye aliandika hizo answers aliandika vibaya. Akiandika 11:55 p.m., mbona anatusungusa na kizungu?
Si hataki
Lakini wacha nikwambie, mathematics does not care about English. That's what I realized.
Oh, wow.
Tumeulizwa maswali ya a vehicle is leaving town at this hour. This one is leaving at this hour. Nakutania wapi? Sasa ukiniuliza wape
Kama wanajuana si basi wapigiane simu. Eh? Mbona mnashinda mkitusumbua?
mwambie hey, nĩ hĩndĩ ndĩ thabarĩ rĩ, nyambĩrĩrie thaa ici tũcemanie ha, tũcemanie ha harĩa Keno.
Ati ex loves why are they loving each other? Ndio nakunja. Ndio nakunja. Hii story ya oh yeah, no. No, no. Anyway guys, this is a recovery show na tunapoingia the segment is imeisha hiyo. Sasa ni masaa ya kumbanjuka mbanjuka mbanjuka.
Karibu Kenya.
DJ Flair uko lendi.
Uko lendi. Anyway, guys, it's a recovery show, Vasha edition. Ndio naita hii. Inaitwa Vasha edition.
And this guy has a hat written best dad ever.
Now, let me explain this kabla tuingie. Inaitwa, imeandikwa best, imeandikwa nini?
Best dad ever.
Best dad ever. I am manifesting and I'm waiting for all the babies that are gonna call me daddy.
Whose dad are you? Who's daddy? Who's dad? Yeah? No, please stop. Please stop. Guys, let's switch off his mic. Please stop. Please stop.
So I'm just carried away. DJ Flair.
But let me ask, is it father or dad?
Ah, father, father. Na kama wewe ni mrembo ni daddy.
Yeah. Oh. Yeah, punguza stress. Smoke up some more and worry less. Oh, don't you know life is a test? Na kila mtu twana guess. Ehe, ehe, ongeza bia. Jaba kwa wale wanaosinzia. Leta ketepa ikiwa fresh. Mabati leo haiwezi. Ehe, ehe, I'm feeling blessed. Bashi imejaa tuna waresh. On the menu they're serving legs. Dress code ya leo ni underdressed. Ekelea bet, ikianguka usivex. Ngojea tena game next. Usiishi maisha na regret. Sina pupa, sina pupa, yeah. Cheza mziki pole pole bumaye. Real rumba, mziki wa kipekee. Kila mtu na wake jitete. Sina pupa, sina pupa, yeah. Cheza mziki pole pole bumaye.
Jump out na kimbegega, choma rupu ndani ya Impreza, look fisa na mpesa, mchote na soup impresa.
Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals. Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals.
Jump out na kimbegega, choma rupu ndani ya Impreza, look fisa na mpesa, mchote na soup impresa.
Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals. Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals. Umesikia news, cinema romantic rivals. Ikibidi tuna buy views. Manze must go viral. Ni for real na unaweza prove. As in nini ma plastic maimbo. One woman miss nanga crew. Kwa skirt nimesunda automatic rifle. I be taking my time with this one. You've been talking and I've been listening. You've been shopping and I've been flexing. You've been plotting on me man riswa. Please I'm a stress na mambichwa. Kuzoza ni must imeandikwa. Usibonge unaweza lishwa. Skade cheki ahangarisha.
Same clothes but different moves. Same hoes in different crews. I can't smile and be free. Do man, I throw a gang sign when I see my goons. I just call a buffoon a buffoon. The hope say that I pulled up too soon. Wanajua tukikuja ni matutu, tunaingiza zote kuhusu. Yo, as long as I get my door, I really don't care along. Hashtag easy, no pressure more. Hashtag free the oppression. Yo, I didn't forgive him, it's just that me, I forget a lot. Fuck City, you fuck with me, you might get shot. Boom.
Jump out na kimbegega, choma rupu ndani ya Impreza, look fisa na mpesa, mchote na soup impresa.
Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals. Fez wanaipenda na mimi naipenda.
Mchote na soup impresa.
Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals. Fez wanaipenda na mimi naipenda, cinema romantic rivals.
Target acquired.
K on the track.
Kwa hii life tunacheza Among Us, mafala mambleno wamegeuka imposters. Nilitoka kwa slum za Mathare, sasa inaishi Mayolo na slina zichota. Mechi zangu zingine nimedishi maforo na upoko umegeuka Europa. Nina bola nadhani na kopa, nina bola nadhani na kopa. Kwa hii life tunacheza Among Us, mafala mambleno wamegeuka imposter. Nilitoka kwa slum za Mathare, sasa inaishi Mayolo na slina zichota. Mechi zangu zingine.
Nimedishi mafurino wapoko mgeuka Europa. Nina bolo nadhani na kopa, nina bolo nadhani na kopa. Nikitoka mi uchafu wa sins, man I'm on their mouth like glycerin. And if I cheat I'll come out clean. Kujificha yotoi na ma exes kuwatesa ni judeli na plangijo pressure. Timkuzidi there's no rest man. Last show nilizoza huko Western na siku hizi wanasema nakula tijere kidogo umekuwa na kitambi. Na bima nimeshika nimechapisha debo ukiingia unasikiza kinyambi. Niko trap Kilimani wapo wako different lakini ukweli ni mababi. Samahani mteja mbari hapati kani.
Kuna dem yako hana chali, anadai una game chali. Kwa bed ni Jeff Hardy, dobe mewewe na get study. Marapa kwa class una get studies, dickies na whip majiaga kakis. Road majip ga Nikes all time, sunajua hizo ndo fly kicks. Sunajua east side nimezoza, sunajua east side nimezoza, sunajua east side nimezoza, kipula just success pia trouser. Sunajua east side nimezoza, sunajua east side nimezoza, sunajua east side nimezoza, kipula just 5 8. Yo, tulikuwa mnatumia kutoka kwa block, yani to get rich, to smoke in short. Nikilala mocha maisha yangu kwa mikono ya God, hadi mkumbuke when I'm gone. Mwendele kuplay our songs, eje na Emra do what's wrong. Tulikuwa mnatumia kutoka kwa block, yani to get rich, to smoke in short. Nikilala mocha maisha yangu kwa mikono ya God, hadi mkumbuke when I'm gone. Mwendele kuplay our songs, eje na Emra do what's wrong. Sasa nalipa watch nikipull up na kirifle, society na tuna fumble. Watu wao wanacheki community kama ma-idol, wanatupenda juu tunaenda viral. Nilikuwa kwa mood mbaya nikaseti kishash nikakuwa idol. Kwa ground mambo ni nare, maboy wanafaa reform, lakini watareform maji na shajue ganji toka na ndom. Niko safe niko fit hizi zone, basi ni show venye we ni mrong. Kama ni chamboge mshua niko na watu strong. Hizi streets zinataka kwa mpole man yo, ama utapangwa. Bresh yako sik na mgun huko east ama tamangwa. Pereka huko kidhani tajali hautalambwa. Mkono zimetight msetani try ataganda. Tulikuwa mnatumia kutoka kwa block, yani to get rich, to smoke in short. Nikilala mocha maisha yangu kwa mikono ya God, hadi mkumbuke when I'm gone. Mwendele kuplay our songs, eje na Emra do what's wrong. Tulikuwa mnatumia kutoka kwa block, yani to get rich, to smoke in short. Nikilala mocha maisha yangu kwa mikono ya God, hadi mkumbuke when I'm gone. Mwendele kuplay our
Yeah. I say we don't need no luck. The fam is up, very up. Sun up, and I lose my sanity. Maybe every night, all through the night. But then we pulling up. We don't need no luck. The fam is up, very up. Sun up, and I lose my sanity. Maybe every night, all through the night.
Yeah, hey, vile shodi yako box, they telling me to stop.
But
Every time we step up on the scene, we make it pop. Yeah, miss you ezzy, miss you ezzy stop. Yeah, miss you ezzy, miss you ezzy stop. Shodi yako box, they telling me to stop. Every time we step up on the scene, we make it pop. Yeah, miss you ezzy, miss you ezzy stop. Yeah, miss you ezzy, miss you ezzy stop.
Only thing nanbamba ni M-Pesa. Yeah. Manzi ni electrical but baby you're not Tesla. Gikuyu modobesha, mahandas neketepa. Manzi wako akikuja buda tapepetwa. Let's go. I have nothing that I'm doing. For me kitokea there's nothing that I'm doing. Dema kiongea there's nothing that I'm doing. For me kitokea there's nothing that I'm doing. She siki simu sitambui. I have nothing that I'm I have nothing.
Hey.
For me kitokea there's nothing that I'm doing. Hakuna.
Yeah, luku ni moto, luku ni safi.
There's nothing.
Nimetoka soko, kashika mambati. So piga mafoto, piga manjafi, cheki mangoto. Luku ni sa sa sa, luku ni moto, luku ni safi, luku ni moto, luku ni safi, luku ni moto, luku ni safi, luku ni moto, luku ni safi safi. Yeah, luku ni safi na luku siwachi. Umati nauliza mahali natoa hizi luku ni wapi? Saa zingine ni taki juu za duka sitaki, saa zingine wadhia magari ya kwa bora luku ni safi. Primo ilikuwa ni tafis tukiboni manati sikonga piga hanso na masahara nkidunda mapati. Sankipiga marashi lazima ikuwe warachi, na mimi sitambui mambo no onyesha fugesi kidole cha kati. Luku ni safi na choma kapasi, iswaga ni classic inakuanga true. Wasema amlaki juvle niko kazi My friend, usafi ni hali ya juu. Shati Versace jinare na mbati jamisha kamati washoni mafuu mangeuswa wataki bavle na wakata kama movie ya ngwati, you know how we do. Luko ni moto, luko ni safi. Nimetoka soko, kashika mambati. So piga mafoto, piga manjafi, cheki mangoto. Luko ni sa sa sa, luko ni moto, luko ni safi, luko ni moto, luko ni safi, luko ni safi, luko ni moto. Kama una ngori, kuja na mbogi kadee. Kama una ngori, kuja na mbogi kadee. Kama una ngori, mimi sina worry, mimi sina worry. Tumenda kukokia fair. Ngoma zangu ngori, flow naye ngori, nguo nazo ngori, kadem nako ngori, jia ngori ngori, ati nini ngori, ngori ngori ngori, ngori ngori ngori, flow naye ngori, swag naye ngori, kila kitu ngori, kila kitu ngori, Nairobi ngori, 254 ngori, hey hey ngori, jia ngori. Yeah. Usiche venye unaweza kuleta ngori, ukileta ngori huku ni ngori jo, una tabia za kishori shori, kesi na oji ni horrible mori yo. Kumbuka juzi nini ilifanyika kwa korido, ulijaribu kuzua ngori, kumbe nilikuwa nisha kutoa porido. Sorry bro, hatuko kimoja, sami niko category, so niko na kina sakodi ka una copy then I just told you so, no worries though. Testimony imefanya nijue za God so 90% of you rappers bado munazimwa na shori kanodi flow, but no tukideti gongi kombi kuja na pako ya kondiko Nairobi knows vile niko na mapepo nahitaji maombi boss, kila siku mimi na mon mitos the reason nifuatwa na honey horse, my life is like a movie, wacha niwapatie chronicle, so stay on your lane categoricals, usipotapigwa makofi bros kotosi nozi bleed baki imekuwa ni kesi ya cortico, but pro ni pro form ni show lidhani itakuwa impossible, instead of kutype kwa simu we nitafute kama una ngori. Kama una ngori, kuja na mbogi kadee. Kama una ngori, kuja na mbogi kadee. Mimi sina worry, mimi sina worry, mimi sina worry, mimi nakukokia fair. Ngoma zangu ngori, flow naye ngori, nguo nazo ngori, kadem nako ngori, jia ngori ngori, ati nini ngori, ngori ngori ngori.
My hands, your waist, my heart. Awe unani kuna kuna ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss unani kuna kuna ni kuna kuna.
Naku naku, nipe nikupe, come to the dance floor babe. Leo tuna fesa fe fesa fe banga, ama tuta do it your way. Yeah, wacha nikuse, usiniogope babe. Leo na finesse na finesse na ujanja, eh. Leo nita maintain. Ukini kuna back, nitakukuna front. Ebu baby don't let go. Ukinipea shash, nitakupea ndo. This the kind of love make you let me do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Hey, I make you show it, show it, show it, show it, show it, show it, show it.
My hands, your waist, my heart. Awe unani kuna kuna ni kuna kuna. My lips, your lips, they touch. We kiss unani kuna kuna ni kuna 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 kuna.
Furaha ni kuwa na marafiki, furaha ni kulewa rafiki, furaha ni kuwa na marafiki, furaha ni kulewa na marafiki. Kwa sherehe tumefika,
Sherehe tumefika,
kwa sherehe tumefika, familia iko ndani ndani,
sherehe tumefika, wote tunajibamba,
marafiki majirani ndani.
wote tunajibamba.
I'm happy today,
So happy,
I am happy today.
so happy.
Juu sisi ni walevi,
Sisi ni walevi,
tunapenda kamnyweso.
tunapenda kamnyweso.
Sisi ni walevi,
Sisi ni walevi,
tunapenda kamnyweso.
tunapenda kamnyweso.
Furaha ni kuwa na marafiki, furaha ni kulewa na marafiki, furaha ni kuwa na marafiki.
Kuja kupati DJ, hebu weka traki, tukule happy, halafu tufungue sakafu, sababu inabamba, inashika, wingu la tisa inatufikisha, ukiachilia mahewa manze, DJ unatubeba. Ah. Boom, boom, ba. Boom, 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 boom. Tumekuja kupati, DJ hebu weka traki, tukule happy, halafu tufungue sakafu, sababu inabamba, inashika, wingu la tisa inatufikisha, wa manze, DJ unatubeba. Ah. Boom, ba. Boom, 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 ba. Boom, boom, ba. Boom, ba, boom, ba, ah. Boom, boom, ba. Boom, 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 ba. Boom, boom, ba. Boom, ba, boom, ba, ah. Karibia, inakubamba vipi dada, shake hiyo nanda, inakutouch touch, si relax relax, kwenye dance floor, show us, show us what unanoki, hauchoki, kwenye dance floor hautoki, unahisi hii muziki, unahisi Nameless na mimi.
It's Nameless in conjunction with Ogopa, tumekuja kuhakikisha kwamba spika zinasikika. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono juu.
Ah. Boom, boom, ba. Boom, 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 ba. Boom, boom, ba.
Ukikatika na hii ngoma, just be cool as a cucumber.
California vitu nzuri, tunaendelea mbele, hakuna cha huzuni hapa, furaha tele. Kwa wale wamesahau mziki yangu bado ni genge, kwa wale wanatudharau tafadhali msifanye nicheke. Sitadangana jamani, nimerudi studio leo na nasikia poa, na najua mnapenda kusikia sauti yangu, kwa hivyo ngoma poa tu ndo tazidi kutoa. Unatulia nini bana, amka tuzitoke. Unapanguza nini bana, wacha jasho imwagike kote. Hata kama kuna ukame tunajituliza na maji baridi. Clemo raundi ameniambia nikute na ngoma mbili mbili. Moral, moral, wacha iwabambe na mjipandishe juu ka bendera na mwimbe ngoma ka national anthem.
Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka. Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako.
2006.
Kijua vile manze mi feel, nipatane na dem amejibeba, alafu awe mjanja tena, lazima itanibamba vimeja. Kijua vile manze mi feel, nipatane na dem amejibeba, alafu awe mjanja tena. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo na Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo, naomba tu nipe namba zako, hata kani za vako. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo, naomba tu nipe namba zako, hata kanza sistako. Vile umenipeleka mbio, siwezi tuliza kijani sikai hata kidogo, kwa base natoka na giza, nasubana betu mindo yako, nimekuwa stoka kwako na kwangu bado na mtoto, lakini niwe naona kwa ndoto. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo, naomba tu nipe namba zako, hata kani za vako. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo, naomba tu nipe namba zako, hata kanza sistako.
Sini we unajua ushapewa tumia. Sini we unajua ushapewa tumia. Furahia, furahia, furahia.
Furahia maisha, furahia maisha.
You get down. Remind me on my phone, vibrate and get down. Get down, get down, get down, get down. Nashaambiwa wewe ndio msupa huku, hii ni ngoma yako, mita dance tu huku. Nachekelea, si unifundishe kidogo. Nishike wapi hiyo style ni poa jo? Ah, okay, ya, sana ishika, lakini unakunywa tunasikia kiu kabisa. Sitwende basi tusiezi beba zote na maji baridi chuma zengu kwa hot like wow. Hey, hey, hey. Maze unani confuse like wow. Hey, ha, ha, yeah, the way you move your body like wow. Hey, hey, what? Baby, you got my attention, my attention, yeah, my attention, my attention. And get down. Vile una wind your waist, you get down. Remind me on my phone, vibrate and get down. Get down, get down, get down, and get down. Vile una wind your waist, you get down. Remind me on my phone, vibrate and get down. Get down, come go down, come poa. Ni aje leo niliamka asubuhi tu lakini kweli jana kuliendaje? Oh, nakumbuka ilikuwa tu na yako ilikuwaje? Nasikia ulichafua mazee kote yoni na raundi mzee nimesota, but kuna mzee na deni yangu atanisote na leo budame ni wine daiso uko down, twende round, unasemaje? Twende town, story ya westi sitaki. Ako wapi Edu tupitie kwake? Oh, wacha nichukue funguo basi. Hello, ni aje jemo, niko down maze. Oh, okay sawa, tukutane tao basi. Sikia mkome kubwa kitu saa 3. Oh, okay, tuseme kitu saa 2. Na usinikalishe bro, tu nina spidi. Aya baadaye bro, hiyo ni fiti. Ausikii leo niko fiti.
Okay. Na basi tumetoka Githurai. Tukifry waka MCs kama yai kwa karai. Zimeshika sema ma. Na basi tumetoka Githurai. Tukifry waka MCs kama yai kwa karai. Zimeshika sema ma.
Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, twende juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, twende chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, twende juu, twende chini. Ukitoka shikilia chini, wena miaka 80 ama 40, kata kiuno kama una mashini, ni sisi tena meja na machizi, combination utachizi, weka manzi pomani peleke misini, ule dema kona micro mini, anakubamba piga Kiswahili, kama umekwama fanya hivi, nyongwa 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 nyongwa.
Mavo on the beat.
Siski, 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 niliambiwa ni muwache siski. Kamote, kamote, kamote.
Oh, please, usiniharibie mood. Leo nasikia tu fiti, leo staki umkiti. Oh, please, usiniharibie mood. Ile umesikia kunihusu, usiniambie jo pia kuhusu. I just got paid. I just got laid. Nimereconcile na be, I'm happy. Jana kalikuwa kamenuka, vitu zake alikuwa amepack. Kwanza nilikuwa nimeshtuka, lakini leo bibi amerelax. Amenisamehe juu ya jana. Klande alipiga kama tumelala. Meza leo tunaenda ulevi, leo sitaki kurisk, leo nacheza chini juu. Oh, please, usiniharibie mood. Leo nasikia tu fiti, leo sitaki umkiti. Oh, please, usiniharibie mood. Leo umesikia kunihusu, usiniambie.
Ati chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo, ndo bebe kawaletikiza kamongo, bari bari barabara bana maringo, niko na pesa kushinda babako. Kasikie vibaya uko kwenu, kasikie vibaya uko kwenu, kasikie vibaya uko kwenu.
Niko na pesa na ni za babako.
Kasikie vibaya uko kwenu, kasikie vibaya uko kwenu, kasikie vibaya uko kwenu.
Lifika jiji.
Nikakutana na budako akaniambia kanivaa kwa pendagi za mamako. Kisirisiri tukakutana kwako ni click click bang tu juu ya kitanda chako.
Hamna hela nini mnateseka nyinyi, unalipa madeni na pochi yako. Miaka ni 20 huko chini 60 na mneti unatuvunjia mgongo.
Ulinipaka chance na nikapita nako, uliponipiga intro siku ya introduction, anani finance na school fees zako, alinipeanga info kwanza yesi babako.
Unapenda wa baba hune watoto wako huruma. Wancho kwani upendi utamu wa nduma.
Guys, this is the Recovery Show. Habari yenu. That was such a fun vibe. That was such a fun vibe.
Watu wamekatika, karibu to dance.
DJ Flair, DJ Flair. Makofi ipewe mahali iko, upigwe makofi, upigiwe makofi.
Karibu to dance.
Kila kitu, kila kitu, kila nakwambia kidogo Wahura dance hivi tu kidogo.
Kidogo will be the vibe on Saturday at the Vibe Republic. You get what I'm saying?
And if you cannot make it to the vibe, see, this is what we are doing.
Umeshikanisha hapo. Umeshikanisha hapo. The vibe. It's the vibe. It's the vibe.
The vibe, it's a republic.
It's the vibe. It's the vibe. It's the vibe.
It's a vibe.
And Sana Gardens, by the way, we're coming right there.
And if you cannot make it, kumbuka event si moja.
Hey, if you can. Si moja.
Ni mbwekse.
Si mbili.
Ni mbwekse event, ni mbwekse.
Ni mbwekze.
Kama unajua wewe ni mtu wa talanta kuimba imba na unapenda kuona watu wakiimba, Radio 254 is also hosting open mic on the 1st of July at Beer District.
Talanta. Kwisha.
Ni kulewa kulewa hii weekend. Kama ukuenda Vasha, repeat.
District. Lipisha.
Lipisha na hii weekend.
Lipisha.
One, unaenda kuimba na boo wako.
Lies.
Vibe Republic, boo, neighbor, toxic ex, everything.
Lies. La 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 long long long.
Hiyo ingine unaenda kuimba kivyako, unaweza fanya vile unataka. The choice is yours. We are a free country. Ho, free ni wewe. Free ni nyinyi.
Oh, but remember, the Vibe Republic will be having a good lineup. Who are we having on Vibe Republic, Rancho?
Nimepata message ya M-Pesa, I'm so happy.
Oh, as in, yeah?
Oh wow. Ya M-Pesa.
Jaza, jaza nini? Jaza simu ama.
Nafuliza washaanza kazi. Anyway,
So, the Vibe Republic will be having a really, really good lineup. And yes!
Actually it has Harry Kimani. Nderire kũrĩo nĩ nyamũ mwendwa gwetereire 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 mwendwa gwetereire.
Nyambosha.
Ni mimi najua ama ni wewe unajua?
Seems like you've dedicated this song before.
I am nakwambia Vibe Republic, you are going to sing
It's a throwback event, by the way. We'll be having music being played from the late 90s to 2000s.
to 2000.
We'll be having awesome, awesome music. Kibunja himself will be present. The only MC with an LLB.
Kibunja, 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 Kibunja.
Hey, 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 hey. Kibunja, hey, Kibunja, hey, Kibunja.
So you get down.
Trust us to make a nice song.
Eh?
Trust us to make a nice hit music. By the way, kidogo kidogo siku hizi.
Ukitaka hata ad-libs unaweza fanya yi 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 hai he shaba hora.
Yeah. You get it?
Yeah. Yi yi.
So you have to stay tuned for you to win yourself a ticket to the Vibe Republic. We're giving away 5 tickets. Only 5.
Now, me have a proposal for Radio 254.
Ehe. Propose.
You see, the other day also walikuwa wamenibamba sana.
Walifanya nini?
Walikuwa date night. I know, naelewa kuna mapenzi hapo.
Oh, so cute.
Lakini mi ningetaka tu host kitu kaa hiyo, lakini tutafute jina ingine.
Cute. Oh my God.
Tutafute jina ingine. Lunchtime show, hiyo ni jina ya mtu hapa.
No.
Ningetaka tu host kwa nje. That's my proposal.
You want you and I, or what do you want?
My other proposal. Yeah, of course, the Recovery Show to host show hata sisi.
Oh, yeah.
Mahali huko nje, mahali Java watatupatia free food. Tuwa promote. Walikula pizza bana, walikula pizza.
Well, it doesn't have to be Java.
No problem, hata mi Seller's Grill nataka hiyo pokeo ilikuwa tamu.
Seller's Grill. Ooh.
I'm still mesmerized.
Oh, oh.
Me, I'm just saying they could host us, they could give us wine. Tutalewa kidogo. Hatutachoma lakini.
But let me tell you, Seller's Grill is the place to be if you want to enjoy yourself some nice smoked meat.
Hatutachoma lakini.
Let me tell you, talk about tantalizing.
I can vouch. I can vouch for that.
Tantalizing meat. Unajua ile nyama yenyewe inajitoa kwa boni. Yani you don't even have to struggle.
Actually, it was really soft. And then the sauce.
Who una struggle why? Una struggle why? Una struggle why ukiuma nyama kwa nini?
Speaking of struggles, today's topic is very interesting.
Aha.
So we've talked about relationships in the past. We talked about money, tukaiguzia guzia, but today we're talking about money and relationships.
Finances.
However, we're not talking about one relationship.
Finances.
We're talking about a couple. We're talking about romantic relationships. We're talking about friends with money.
Ooh.
We're talking about romantic relationships with money, friends with money, family with money.
Ooh.
And kuna ingine kweli nimeacha kweli? No, I don't think nimeacha hapo. So do you really think money is the root of all evil in all those brackets of people?
Well, I can't say it's the root of all evil, but it's the root of all mashida.
Yeah, because think about family disputes, that awkwardness ukiomba beshte yako pesa.
Hii, my friend.
Mi acha nikwambie, there are three things I don't do.
Niereke gwere.
There are three things I don't give out. Money, gari, na bibi yako.
Ooh. Eh?
Yeah, mwisho, apparently people do that. I was shocked.
Eh? What? What?
You can give out your wife if you want.
For what?
One, you can lose a bet. You bet.
And then what?
You bet on your wife.
And then what?
Si anaenda.
Dare you? Dare you?
Kibetia kadabu.
Ha ha!
Kibeta kwa.
I'm divorcing you and your family. You're going to pay me alimony.
Na unaenda kwa mwenye.
Like a mad man.
So let's talk money.
Excuse me. You bet me my whole life.
Eh, una bet.
Eh? Nimelelewa hizo miaka zote hata hujui. Na unani bet on me.
Yeah.
Shame on you.
And I hope you are very confident you'll win and then you lose and your wife now has to sleep in another house.
Be ashamed of yourself. Let me tell you, that's when we divorce. I don't care. Tunawachana. How do you bet on my life? How?
Unakuwa na uchungu wa hura.
Hey, Asha. Osho akiri Olimo. Sorry, I had to say it. Olimo, that is Olimo. That is nonsense.
You are not standing for it.
That is stupidity. Stupidity.
So let's talk money.
Yeah. Money, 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 money. Money, money, money.
Money. Let's talk money and relationships.
Yes. What do you want to know? What do you want to know?
So, yeah, ask your
Hit me with your best shot.
I have to ask for Ahura.
question. Yeah.
Yeah.
Love or money?
Eh?
Love or money?
Ati love or money.
Maswali bwana.
What do you mean by love or money?
Benjamin GG, karibu sana Radio 254. Amesema nataka kuja Radio 254 kesho. Wake up, si atakuwa. Lakini wake up.
If you're looking for us, we'll not be there tomorrow.
Ukikuja, no.
But you know what?
Do this way.
We could do.
We kuja, alafu sema uliambiwa ukuje.
I think, wait, let me ask you, what do you mean love or money?
Mr. Kuwa, but do you love me, baby? Do you love my money?
Double, what do you mean by asking that? Like, you're saying, should I love money or should I love what?
Sauti so
What do you mean?
Okay, let me. If you're dating a guy and he has potential of making it or something,
Uh-huh. Uh-huh.
potential.
Yeah. Uh-huh.
but he's broke as fuck. Broke as nonsense.
Uh-huh.
So what do you do? Because there's something I've seen on Instagram.
Broke.
There's somebody who's paying.
What do you mean by broke?
Listen, listen, listen.
Define broke. Anaweza tubuyia lunch.
Define broke.
Listen to me.
Eh, unajua
Ama na tu reverse call akitafuta lunch.
There's somebody there's a girl who's paying her boyfriend's
Eh.
what?
everything.
House. Why? Why?
Mafuta.
Siwezi waambia. Mi siwezi waambia nikalipiwa.
Why? Why?
She's living in Kwetu, but her
Why is she financing his life? Why?
because
Why? Why?
let me answer.
Why?
Love.
Why?
Let me answer.
Love is
Why?
Let me answer.
Let me tell you, at
unpredictable.
Let me answer.
onadokarekia, because I'm already feeling sad. I'm feeling sad for that relationship. You know what happens? You finance this man's life. Then you know what? He is using that money with somebody else. You finance his car. You finance his house. He's bringing someone else.
Unajua hata juzi jana. Yesterday we were having a conversation with our mother because our brother decided to get someone without telling us.
Huh?
Okay, we knew, we knew, we knew.
Wait, wait a minute. That's such a young boy.
We start again, they start. Hey, he's 26, turning 27.
Oh, wait, wait. You have another brother.
Yes.
Oh, no.
Yes.
Oh, the cute one. Yes. You have another.
You know, that's embarrassing.
Why did I always think?
I have no idea. I don't know how to respond to that one.
Why did I always think you guys were three?
What happened?
It's because he's the silent one.
Okay.
Moving on and moving on.
Can I see him? Oh my God, I remember him.
So he decided to ali decide, okay?
He was so cute. That's the beginning of everything.
So ako na mtu.
So wrong. Uh-huh.
Lakini akampeleka ushago kwa shosho. Kwanza aonane na shosho because they are close. Lakini akabadilisha sasa, kibahati mbaya mambo yetu walikuwa wanaenda ushago hiyo. Okay with that. They are living well. I don't know where I was heading with this story. It might disappear somewhere.
And you, where are you?
I am living in the grace of the Lord.
Wait a minute.
And I cannot, I shall not be deterred.
Wait a minute.
I don't know where I was heading with this story.
Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute.
It's gone.
Wait a minute. Wait a minute. I think it was on the issue of financing. DJ Flair knows someone who is financing the boyfriend's
Thought is gone.
lifestyle, and she's living in Kwetu.
No. Yes.
Anaishi Kwetu na huyu chali anaishi wapi?
Yeye ako na nyumba yake, ako na gari yake.
Wapi?
So sikize.
Wapi? Wapi? Anaishi wapi?
Unataka mimi juu Jamaica.
Anaishi wapi? Anaishi Juja.
Juu Jamaica.
Wacha nikwambie msichana, run away, flee while you can. The man is living in Juja.
But the guy, he wasn't broke as in ati kabla ya kuwa hizo vitu zote.
You're not the only one.
Hakuwa ati ameanza ati from nothing. So yule dem alikuwa na yeye. So alikuwa ameamua kufanya aje support.
Okay. The thing is,
There's no fit.
does he have, okay, is he earning an income?
There's no Right now he's not broke, he's jobless.
He's jobless. So they started dating when this guy had a job.
Yeah.
Okay, that's something else.
But the girl, she's in university, but they started dating when they're both in uni, and they continued dating when the guy alimaliza uni, when he graduated.
But
Then after that, the guy lost his job. But he had alikuwa ameji establish mahali.
Okay, is he working hard to get another job?
Of course.
Okay. But the girlfriend is financing everything.
Lakini swali yako ni interesting. Yaani umetuliza kati ya pesa na mapenzi.
Wait. Okay, yeah. But what's the context of your question? Is it okay, you're asking if I'll chase love or if I'll chase money. That is what with such a guy.
Would you stay with such a guy? Yeah.
Stay with him. As in
Tukistruggle.
okay.
Ana struggle.
I struggle juu
Here's the thing. Here's the thing. Here's the thing. It depends on
Hello K Craze. We loved your music, by the way.
the relationship. How the level of the relationship. Tumefikishana wapi, where it started.
ndio nasema he wasn't struggling. He was the one financing the relationship actually.
It's okay. And like I said, it depends.
Before that.
It depends on the level of relationship. If we have been together for like 3 years, and definitely miaka 3, there's a lot that has happened within, and a lot of things happen.
Exactly.
Ni watu mnapenda kustruggle.
That's the exact context. That's the exact context.
I don't think there's anything wrong with me helping, okay? But obviously I can't help all the way.
So she's not helping.
We are not married.
So listen, she's not helping. She's paying her rent, his rent, mafuta ya gari, everything.
She's
As in everything. Hata kitunguu na nyanya. Hizo. Everything.
Hii swali yako ni ngumu.
kidogo tricky. Even Rancho said it.
Unajua hata mimi ndio maana
Kidogo tricky.
But
ndo kazi yake ni hi babe, nilikuwa nataka hii how much.
apige hesabu kabla anunue hiyo gari, where is he getting his money?
Mumamas, mumamas, mumamas.
Yeah,
But as a woman, there's nothing wrong with having your own money.
As a person, there's nothing wrong with liking money.
Yeah, that's true.
Tuanzie hapo.
like,
Who does not even liking loving?
That's true, by the way.
No, nobody doesn't like it.
By the way, that's true.
Even people who have a lot, they like it.
That's true. But I don't think it should be the main thing that you're looking for in a relationship.
Yeah.
It shouldn't.
You'll get it, lakini utachoka nayo.
It's not the main thing you should look for in a relationship.
what are ladies looking for in a relationship?
Majority of them are looking for money, duh. But someone who is real and legit knows what they're looking for. They're looking for a life partner.
So Wahura, what are you looking for?
They're looking for a companion. Why are you asking me the question? I am not going to answer your question.
Okay.
That is not for me to answer in public.
Criminal offensive side eye.
Yes.
You're the criminal.
Anyway, guys, that's not the topic. The topic is money and relationships.
Yeah. Money in relationships.
And not only romantic one, but also friendships And family.
How do you handle money?
And we'll start with friendship. Tuanze na friendship.
First nilikuwa naenda kurusha kitu moto hapo, but anyway, when it comes to friendship, how do you handle the issues of money?
Yeah? Yeah?
Barikiwa, barikiwa, barikiwa.
Umekasirisha nani leo?
Hii ni baraka.
Ni Mkamba ama
Ni baraka.
Niulize, huwa mnaombana pesa
Mkisii?
Sharogwe.
mkiwa mabeshte, mabeshte guy?
Na nani? Mabeshte? Ah, hiyo siwezi kupendo. Roho safi. Let me tell you the problem with giving out certain things. There is a other secret.
Unashindwanga kuitisha?
Yes, there's an awkwardness that comes with it. For
Oh.
example, mimi siwezi kupatia gari yangu. And for that reason, juu mtu akita, unajua wanaume wengi hawapendi kuendesha manyu.
Ah, really?
Ukimtia gari, wanaume hawapendi. Mlikata, I came to realize that's a thing.
Guy,
Wanaume walevi, hapana.
Hey! Oh, atashindwa kuchange.
I thought it's the round.
Most guys ukiwauliza they don't like driving.
Really?
Mimi na mtu hapo. Because nikupatia the whole time. Mwanza kuniambia, oh, ilikuwa ina sound sound hivi na haikuwa ina sound.
What if it's someone who you know their driving skills?
No. Hata wazazi wangu niliwaambia ni nyinyi tu, ni vile nyinyi wazazi wangu mko na bahati. Otherwise, no. Gari hapana. Gari eh?
Ndio kubai kadudu. Buy Suzuki Alto.
Siwezi wapatia bado.
Hata
Hakuna. Nitakuwa naenda nayo wapi after mmeharibu? Now that's one. Two, money is very sentimental. Nikikupatia no na venye sahi zina. Nikupatia out of the goodness of my heart. Unaambia utarudisha after 2 weeks. Siwezi. Because mimi sitashinda nikikuitisha. Mimi sijui nitakuitisha aje. We, majani wapi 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 ile do yangu bana?
It's an awkward thing.
Wapi ile do yangu?
It's an awkward feeling.
It's an awkward feeling, so I will not give you the money.
That's true. That's true.
Mi heri uniambie mi ni mchoyo na unitusi na uniambie sitapata baraka.
Money break. Money
Wewe si Mungu, wewe uniambie nitapata baraka, nitapata na utalia na utaniona kwa live.
Hey, Manze, what's up? Are you okay?
Anyway, money gives, kuna mtu akona do yangu, kuna mtu akona pesa yangu, kuna mtu akona pesa yangu.
You're projecting. You're projecting. Are you aiming at someone here?
Money destroys, no. Money destroys relationships.
friendships.
That's true.
Friend.
Friendships. It destroys friendships.
That's true.
Sana sana best yako, mi kama kuna siku best yangu aliniitisha do, akaniambia kuna biz anataka. 2 weeks after ametoka kukoniwa, akaniambia kuna do anataka. Ametoka kukoniwa after 2 weeks.
Na alikuwa amekwambia hii story ya kukoniwa.
Na after amekoniwa 2 weeks amenishow story, anasema anataka kuanzisha biz. Nikamshow, nikamuuliza maswali muhimu. Haya, hii do nikikupatia inarudi after how long? Akasema I will know.
Na mtu ako na guts.
Nikamuuliza kwa hii biashara yako nikakupea hii do. Akaniambia aya, kulikuwa uko na shares, ni red flag ingine. Huyu jamaa nikamuuliza aya, ukikosa kurudisha hii pesa, what am I supposed to take from you? You know, as in collateral. Akasema hajui. Sasa wewe ndio unakoniwa huku nje. Sasa, you see, those are the things. Kutoka hiyo day hatujaiongea tena.
Bas.
You get usha break friendship.
Usha break friendship.
Kuna tu vitu, it's very awkward. It's an awkward space. So friends that borrow money, sorry.
Friends with you to the end.
No. Mi story ya mando na mambezde. Hapana, tulewe tu. Ukiniambia nikubuyie kuku sawa, chipo sawa.
Let's keep it simple.
Let's drink. I'll buy you beers. I will buy you chaos. I will buy you chicken. Lakini kuniomba ndo is one draw the line.
Utabuy hata shamba ya Kamulu.
Ati tuchange to do this.
Ah.
To do this. Ah, not me, my friend. Not me.
Guys, you heard it from Rancho. He won't give you money.
What do you think about that? I won't.
But I get it. Getting a soft loan from your friend.
Kama mzazi arudishi, we ni nani?
Giving, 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 giving.
Urgently, urgent.
Hey, how do you want someone else's money urgently?
Urgently.
How?
Eh?
Ati I need like 5K urgently.
Na ninataka do zangu, wewe unaanza kuwa huko bash.
Ati I need like 5K.
Anakuitisha do zangu unasema una, lakini unakunywa huko.
Urgently.
I need 5K urgently. How do you want someone else's money urgently? I also need my money urgently. I have plans with my own money. Hey, me
Sasa 20 vasha juu tuliwapea do. Ah, mnakuanga watu wa fake. Mnakuanga watu wa fake.
guy, you're not going to nini because of, oh yeah.
Tao mbili.
Guy. Na thao mbili ingekufikisha mbali, ingekupeleka Kimende.
Tao mbili ingenifikisha Naivasha.
Hapana, ingekupeleka Kimet.
If you're driving at 90, wewe unaambia tu mtu wa lori, "Nishikanishie hii gari twende.
Okay.
Nitakulipa thao." That's it. That's it. So money with friendships is a very sensitive topic.
Oh my God.
Kanyange emergency.
Let me tell you, Rancho, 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 my uncle just asked if you're my brother
Ah, si umeshikilia ukae rada, ukae rada, udali.
Your uncle.
because you look like my dad.
Okay. What the hell?
It is the heart. Ni kofia. Ni kofia. Ni kofia.
So it's about time you answer that question. Who is your father?
Who's your dad?
Spyro.
Pyro.
Anyway, the issue of money and friendships, it's kidogo tricky.
Haina haja. Me I think siku moja mtu akaanza sunzeredo, haina haja tukosane.
But there's someone who gave me an interesting tip.
Haina haja tu tukosane, acha kuniitisha.
Mtu akikuitisha do, tuseme amekuitisha 5K, unamwambia haya, umenitisha 5K, mi niko na 500, tafuta hiyo ingine.
500 ni mingi bana na hii economy jo.
That's the thing. You look for a certain percentage that you can give that you won't have to ask for it. Unampea, yeah, tafuta hiyo ingine. Because I am guessing you're not the only friend that they have. Yeah. So
Unajua ubaya sasa, ubaya tunakaanga pesa.
But think about it.
Tunakaa do na hatuna.
Let's
talk about yourself.
say
Mimi nakaa do na sina.
Yeah.
something urgent.
Uh-huh.
Your friend.
Mm-hmm.
You better be dying. That is urgent. You better be dying. That is the only time I'll remove money.
My God,
You better be dying.
Lazima
Rancho is so
Na
receipt.
heartless.
Na lazima receipt.
wamesema ati lazima receipts, eh. Send pictures, you are dying. Hey, bana.
Na watu tungu hivi.
What do you mean send you money
Tungu hivi.
I never thought Rancho was this
urgently, I'm dying?
But see hivyo, but think
heartless.
Ah.
about this, sema umeshikwa na polisi.
Mm-hmm.
Utafanya nini?
Kweli una
Si wewe.
I'd rather call my mother.
Si wewe.
I'd rather call my parents.
Me too. I'd rather call my mother.
Wao wanaweza sort hii story beshte yangu.
Alafu umeshikwa na ulevi yako.
Eh. Ah,
Why are you? What are you doing driving under the influence?
Ngoja, umeshikwa na alcoblow?
Both sema alcohol, sema kwa bar.
Ah, alcoblow ingia ndani roho safi.
Yeah.
Na kwa bar.
What were you doing driving under the influence?
Alcoblow ingia ndani. Eh? Ile umeokotwa tu.
Sasa
Because you're supposed to drink responsibly.
listen, listen. I have a friend.
Don't drink and drive.
There's a friend who, listen.
Take a cab. Take an Uber. Me, I can't sort you, by the way.
Take a selfie, smile for the camera.
There's a friend of mine, I won't mention his name.
I don't know where that came from.
He was captured by the cops because of he was drinking faxe when his car was being washed by the kwa car wash tu. Amechill.
Tuseme tu alikuwa wrong place, wrong time. Sijui nimsaidia aje.
Mariamu, the big ass lorry manze.
Ah, anyway.
The thing is, don't drink and drive.
Sisi ukitaka do urgently.
That one even is not an arguable thing.
Ah, hata nimekumbuka. Ukitaka pesa urgently, chukua Hustler Fund. Wacha kutusumbua pana. Acha kutusumbua.
Fuliza.
Fuliza, M-Shwari, Zenka. There are very many platforms to borrow money. Just don't borrow me. Mi sitakupatia. And I will say it with a nikisikia vibaya lakini sura yangu iko mi sikupatii ndu.
Namba yangu iko pale chini.
Na
Watu wa polisi wanitumie.
Zenka nini ama uombe tu mtu atume pesa kibahati mbaya kwako.
You know, I keep going back to the question my uncle has asked me.
I mean, these things happen.
Remember, this is my paternal uncle. So ni babangu mdogo. Na unaitwa Kelvin.
Yes, sir.
My big brother is called Kevin.
Wenyewe.
Pande moja ni kaveve kazoze. Whenever that's all I can do. I can just sing.
Unibebe mbele ya kirende.
Is all I can do.
Anyway, let's talk about relationships with money.
Hautambui maua.
Relationships na pesa.
Tuanze na swali moja.
Aya, no, which question?
Tuanze na swali.
Ask.
If she's making more money than you, is that a thing?
Is that a thing as in?
Is it a bad thing? Is it a good thing?
I don't think there's a problem.
Ehe. Ehe.
I don't think there's a problem.
Wewe unatengeneza pesa mingi
Problem.
It's a big problem.
kuliko chali yako.
It's a big.
Wewe huoni shida hapo?
Mimi ni shida kubwa.
First of all, kusema ukweli, kusema ukweli, kusema ukweli.
Hey. I have the money. You don't.
I don't think I'll say it at first. I don't think I'll say it.
See, already there's the problem that.
What were you arguing before?
No, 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 no.
You see now the problem itakuwa inafika mahali dem akikosa kitu ya kusema, "I make more than money than you."
You see?
Unatulia.
No, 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 no. It's because of protecting.
And then you see, I think akona point kwa
We don't live rent kwa hii nyumba.
It's because of protecting his ego.
sababu
Will you protect it for how long?
The first,
How long can you protect?
how long can you protect it? That's a very good question.
nadependa vile nampenda. But let me tell you, imagine there've been situations where the girl is making more money than the guy, and even she goes ahead and pays for the date. Lakini unajua wanafanyangaje? Anampatilishia pesa chini ya meza ama wanampatia kabla waende.
Romizi 98, unataka kurequest. I hope uko na more on this topic. That is the only way we will accept your request.
Romizi, kama uko na point kwa hii topic, we will accept your request.
But let me ask you, now that you've mentioned about money and relationships and whether you're making more money than your partner.
Yes.
Inafika wapi mnaongea kuhusu pesa? Where should you talk about finances?
Third date.
Eh?
Third date. Third date.
Third date as in you've already started dating, or third date as in before you start dating?
Romizi ako na point. Amesema anataka amesema tuitikie request yake atupe point. Haki angai ukituambia tap tap on the screen. Ukituambia tap tap on the screen. Wacha let us view your request. Okay, no problem. Haya, karibu sana bado hajaingia kwenye krambu, ni kama uko na tajwijwi. Anyway, on this topic, this is a very interesting topic.
Yes.
Because money is a nitasemaje? It is a sensitive topic.
Very sensitive. Very sensitive.
Now, the moment you learn that your girl is making more than you, kwisha. Kwisha.
Why?
Hata ukue uko na pesa aje.
Why?
I don't know, it's a thing, it's an Nyinyi mlishazoea.
Why? Mbona huwa sisi hatuishi? When the man is making more money.
Hey. So I think it has become, we grew up as seeing as the man with more money. Now, however, things have changed.
Yeah.
Women have really good jobs, by the way. Hey, mtu salary yake ni 600K a month.
Hey, hey, hey.
Yeye ndo anakatwa 35%. Anakafeel saa hii. Anyway,
Yeah.
so this topic,
Yeah.
if she's making more money, tuanzie na upende usipende,
Mm-hmm. Mm.
she has the power.
Mm-hmm.
You might not notice it. You might not.
Mm-hmm. She has the power in doing what?
No. Let's ask Wahura the question.
Akisema tunakula githeri leo, tunakula githeri. Utanunua hiyo githeri? Utanunua pizza yenyewe una pesa ya kununua?
No, kuna
You see, you won't get it because you're a girl. But dem akisema niko na do hapa na nasema leo tunakula out, wewe unasema oh, mi nakula mokimo leo na napika. Utaambiwa my friend, me have the money. You see, not everyone exactly, not everyone will feel the way you're feeling of acha ni protect this man from feeling inferior.
No, that's not acting in wisdom though.
Utapigwa character development.
But Mike, I still go back to the question of when to discuss finances in a relationship.
Nimekwambia fund date mapema ndio best.
According to whose rule book?
Tukae tukijua mine. Tukae tukijua.
Yeah, thank God it's yours.
Tukae tukijua. Me, how much are you making?
Thank God it's yours.
Nasikia ya ndio tujue kama tunaendelea na hii story. But me honestly I feel like I have
So if you find out a lady is making more money than you, oh.
I would be excited. Wacha nikwambie hii bill silipi. Nakuwa nakwambia si una make domi chukua ulikwenda wananipatia, you know how waiters do. Waiter anakuletea hapa ati wewe unakaa uko na do unasikia babes.
But which brings me to the question, who should pay a date?
For whoever asked.
Thank you.
Exactly.
So if you ask for a date, why should she pay?
Mimi nalipa na umeniita. You ask for a date and you're not paying. Kweli wewe ni nani?
The person was for the date.
You, Rancho, you look like the kind that would do that.
Ah, me pay.
No.
Me pay, my friend.
Actually,
Hey, mi analipanga.
men, man.
Usinione hivyo. But I've been
Kabebe kazoze.
but the situation is very tricky. It's tricky waters. It's not something we can just.
I think
It's a seesaw.
talking about money should be when you're comfortable in the relationship. You're comfortable with the person that you're with.
Hapana. Nijuange mapema.
And you're free to have such a conversation because it's not, like you said, it's a sensitive topic. It's something very sensitive. And it's not something that you handle just like, oh, by the way, nakwanga na allergy ya maziwa z. It's a sensitive topic because look at it this way. This is the person that maybe you're thinking of settling down with. You're thinking of having a future with. So it should be handled with utmost care and maturity. That is what I would say. Because money, money. I personally have grown up in a household where I've seen my parents handling bills pamoja. My mom takes care of this, my dad takes care of this. It's a constant. So those are the things to discuss when it comes to relationships. So maybe we're looking to settle down.
Who is going to be handling what, who's going to be doing this and that, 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 well, depending on the income that you're having. That's why I'm saying when it comes to discussing what so and so is earning, I think it should be discussed at the point where you feel comfortable with this person, you feel that they're mature enough for you in terms of dating. Third date is too close. I'm thinking third date is too close.
Mapema ndio best.
Third date, maybe you knowing what I do, you knowing what I do is fine.
Mapema tujue how to progress. Nenda na kugoogle kwanza.
But the money I'm earning,
Nenda na kugoogle kwanza. Ati unafanyanga? So we ni doctor? Okay. Hospitali gani?
Hospitali gani?
Nasikia Nairobi Hospital. Nakumbuka juzi niliona mtu anaenda luxury trip Nairobi Hospital kutoa anxiety.
Aya, aya.
Ati walienda wakabook 80,000 a night. So we ndio ulimchunga. So we ni surgeon pia. Nice, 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 nice. Mbona? Wewe usijali, just know it's nice.
Finances.
Anyway, we'll come back to this on this topic.
Finances.
Tupumue pumue kidogo. Ama unaonaje hii mambo?
It's alright.
Coming up next is Hayawani by Nyashinski.
Hayawani.
Haya, haya, haya.
Hayawani.
Kabla swala ukamilishe mama, tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisijezama, mashetani asinivamie, chuki wivu tunakutesa, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Hoi wenzangu, acha niwaambie, labda si sote nda wazimu, labda laana yetu pesa, kesho ukipoteza kila kitu dunia mzima itakucheka. Wanaomba ntiliwe chai yangu sumu, wabaki yao ndo kusema, kesho wampigie demu wangu simu, asahau walivonipenda. Ona mahayawani ay, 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 ay. Haya wana wasi watu hawa ay, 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 ay. Binadamu kageuka mnyama, hayawani, hayawani, ay, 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 ay. Hayawani, hayawani, ay, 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 ay. Tunaongezea nini bidii na roho ya mwanadamu haitosheki haki. I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It's easy to see wengi wishi tu kutafuta kaso. My man so ni my wanna take from woni haya kuivunja familia, hamna utu ni kujifikiria tu. Woi, binadamu wote.
Anadinga ina spika zinatingisha madirisha kulika na digira kitingisha mwili kameshikwa na madhidhi akiniambia namga kama dishi ya familia uai raia mwingine kami mimi kaa ninja na wapiga na wahit toka LA hadi mtaa za mabist imekuwa ni ngori aje nimeitiwa chief. Hakuna basheni pambakahi ilianza jana na kisha saa hii ni Juma Mbanga walikaa mingi na bado bash ingeshika kaa miti. Kwa hivyo jaza tambla na kidri ita mama pima kamivi na taska mal na maplis na kaa mbili. Leo si dance kwa flow na dance kwa ceiling. Leo si dance kwa flow na dance kwa ceiling. Leo si dance kwa flow na dance kwa ceiling. Leo si dance kwa flow na dance kwa ceiling.
Sikosi uradi nipate nimechill na kabinti, form ni mingi hadi anashanga na sisi kila siku ya wiki. Get tipsy na nikiget down I blow it all on the whiskey. Jack DJ me na blame it on the Henny. We started out slow, nilikuwa mlevi ish too crazy, kukumbuka siwezi. Nilijiget home juu ya bed nimeblex. Si masoni mangire zime nice, dem moja wawile zime nice, na mataska mapile zime nice, mara ya kwanza ya pile zime nice. Si masoni mangire zime nice, dem moja wawile zime nice, na mataska mapile zime nice, mara ya kwanza ya pile zime nice, zime nice, zangu zime nice, zime nice, zime nice, zime nice, zime nice.
You want a quickie in an Uber chap chap. Kama Soulja Boy she makes it clap clap. Hii samosa ni kama nzi yako. Ai, venye ina slap kishash. Kishash kishash kwa bash. Kishash kishash kwa bash. Kishash. Skiza, everything you say has a consequence. Anatingisha ungedhani ni efa.
I'm so wrong baby. The things nimekata niko maji baby. Bila kikam silipi baby. Mimi najifanyaga niko sleepy baby. Sleepy baby. Sina kitu baby. Ganji kwa simu imezima baby. Mi upigaga mashona blacky baby. Blacky baby. Blacky baby. Ona ona baby. Buganya niko maji mimi niko payday. Kuja na wasupa tunawasha daily. Christoph kwa kona ana peke daily. Peke day. Ona ona baby. Buganya niko maji mimi niko payday. Kuja na wasupa tunawasha daily. Christoph kwa kona ana peke daily. Peke day.
Niko maji. Niko maji. Niko
Tuko sherehe na haitaki hasira, haitaki mabombo maniga, inataka tu makonto meiva, bill nitalipa kwanza kani kuririma. Yo, yo. Tuko sherehe na haitaki hasira, haitaki mabombo mani, inataka tu makonto meiva, bill nitalipa kwanza kani kuririma. A for apple na K for kanali, sijai katagwil katagwil katika tabali pali haifai kabado cheki venye naifanya bado tuko bad manners kama kuna giza.
Ni bad manners, manners, bitch ni bad manners, manners, bitch ni bad manners, manners, bitch ni bad manners, bitch ni bad manners, bitch ni bad manners, manners. Sifuatani na umati jimes kama bangi alipono na mababi yesi guashe ni banisi mkate na ukapi jo mchai na amani alimesa kabaki ya konditi juu ya haki na umati kitoka tabaki hii ndio worry kwa mzazi tusilete za uzani nimeua.
Tuko sherehe na haitaki hasira, haitaki
It's bullet, it's Sisa, it's Biang, it's Sisa, it's bullet, it's Sisa, it's Biang.
Call ding dong.
Rap, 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 hizo rap, yore rap, doctor.
Piga luku kula wa ajabi. Wa ajabi. Piga luku kula wa ajabi. Wa ajabi. Piga wa ajabi. Piga
Ukiamka kwenda church mwamka kuvuta bangi muvutani mukulangi zishike zikiwa ndani, na kama hupendi bangi we ni mtoto wa shetani. Niko na swali, nani ako na bangi? Nani ako na party tukuje tuwashe? Nani ako na lighter yangu nilipea mlami, alikuwa na kibangi ametoa Kasarani. Niko na chwani ya kuvuta bangi, ka niko na so ntavuta mbili za chwani, ka niko na show backstage na vuta bangi mpaka macho ziwe red kushinda litari. Ukiamka kwenda church mwamka mimi nachapa kazi kushinda pepo za napenda majani kwanza ikiwa na asali, napenda maihani yeni mtamu kari ni ya mashuga daddy, nataka sugar mami, bora ako na watoi wanapenda bangi, bora ako na account naweza toa ganji, nikikosa ganji najua siwezi kosa bangi. Ukiamka kwenda church mwamka kuvuta bangi, na kama hupendi bangi we ni mtoto wa shetani. Ukiamka kwenda church mwamka kuvuta bangi, na kama hupendi bangi we ni mtoto wa shetani.
Mimi ni Empress Queen wa machuma, napenda chuma na stingo za nyuma, lipua dhudha chapa stroke bila huruma. Hii senta inataka tu huduma, test yangu huwa chuma ya doshi, nizame ndani ni nitoe moshi, chuma nyeusi imeivi ya kongi, fea na tuma ikitoka Migori ama Mluya kutoka Maragori, ukifika karibu hakuna hodi.
Mom, chuma ya doshi ni nini?
Chuma, chuma ya doshi, mi nataka hiyo chuma ya doshi. Chuma ya doshi, mi nataka hiyo chuma ya doshi, ya doshi, ya doshi, ya doshi, ya doshi, ya doshi.
Naje moyo najikuna kuna, nukiuliza nini unasema ati hakuna, twende party.
Magix Enga on the beat.
Party after party, party after party, party after party, after party after party.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya ya slick.
Yeah, ni kazi. Tuesday ni katu Monday. Wednesday si jali. Thursday nangoja Friday, Friday oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la.
Twende tuko rido sahi hadi Mangware, kina Kemboi wamefika na walales, hakuna gravity kwa mongo ni mabale, najisikia kuna kakitu kwa wallet, mtaa nilitoka hadi kiwa manches, sikupitia kibandaski kwa madhe, sahi katumbo kamejaa kuna gases, juu ya kunyonya jag sipendangi glasses.
Nadhani sato ndakuwa na ganje ni nani hatataka makali tayari buda sai niko maji na imagine Monday na niko kazi mimi ni big big boy toy model ni a boy na moleo ni waribu ganji nikisema pewa ati Monday ni ka Tuesday ni katu Monday Wednesday si jale Thursday nangoja Friday, Friday oh la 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 la. Oh la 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 la.
Chio mio.
Oh la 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 la.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Napenda life, napenda dema najidai, ati amevai kama ni luku piga white, nikamedai ako machingri mangwai na bia light. Kukata maji ni sheria, warugera inama chuchumia, hiyo ni mwiko si mi umekalia, mere naitaki masheria.
London, London.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Haka kadem kazuri joka kovero, kishamsham kinyam kitamtam, shuka na ngeo sezi mendata kapedo, dem nikafupi kana penda magendo, ngoma nikaliuliza makurutu kangang, imebaki shangwe kelele na nderemo, shamra shambele na nderemo, shamra shamra kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo.
Sherehe ni meja, tumekujadi na tambla, tulibeba meja yule alifanya bablas, mbuzi ndo rende, tuna rogadi wa kamba, ole kitanda ole ole kandanda, tingisha kichwa na kisha kama gedandraf, kingfisher na picha shanza piga la snap snap sana deku jiponyo yap yap
Kadem kazuri joka kovero, kishamsham kinyam kitamtam, shuka na ngeo sezi mendata kapedo, dem nikafupi kanapenda magendo, ngoma nikaliuliza makurutu gangang, imebaki shangwe kelele na nderemo, shamra shamra kelele na nderemo, shamra shamra kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo, kishamsham kinyam kitam shamra sham kishamsham kelele na nderemo.
Hata mzimeta bado tutawasha.
Mfunge bado ni tamasha, hata mfiche nga ngo katapanda juu yake gima ketupa na maganja.
Bado unataka bia?
Eh, nipe bia.
Unataka bia? Unataka bia?
Pombe na kizungu mingi, pombe na kizungu mingi, pombe na kizungu mingi. I'm so fantabulous. Pombe na kizungu mingi, pombe na kizungu mingi, pombe na kizungu mingi. Braggadocious.
Yeah, man. Say like that. Ise uzembe na lazima iwa kako plain na kajoge wazeze shika zigo kwa mabrana waze ili mwenye hana, ili mwenye hana, ili mwenye hana baki zile za guy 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 guy. Legeza, legeza, mom, legeza kiuno, legeza, legeza, mom, legeza steki ni pekeje, legeza, legeza, mom, legeza zigo ni pekeje, legeza, mom, legeza diaba ni pekeje. Wamlambe, kohida kohida, wamlambe, kohida kohida. Miracle baby, mu spin na my yeah. Kani dem mu pin na my yeah. Aki home nashikisha na my yeah. Zikishika nina drive na my yeah. Kauamini enda ulize bora yeah. Anajua mu spin na my yeah. Wamlambe, wamlambe, wamlole. Hina mademu wenye wanapenda chuma, maboy fiti wanapendanga kulima, dem akipita wanaguruma.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napenda za kwangu, we shughulika na kwako. Mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi. Check, sipangwingwi, check it. Mi sipangwingwi, yo, sipangwingwi. Unataka mtu simple, humble, rich, young, ndo peane namba. Unataka mtu mdark, mlight, mtall, behe, tafuta wa babas. Tuna plan future yetu, kumbe uko alone. Maisha ni safari, mi na ride along. Labda mi niomoke nikuitage form, ama labda wewe umoke nikujage home. Mi naye pombe siwezi onja, ai, na kunywa yote, nakiamua kukupatia, ai, chukua yote.
Byron baby.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napenda za kwangu, we shughulika na kwako. Mi sipangwingwi, sipangwingwi.
Tunaoga tunarudi soko, na tukirudi tunachoma foto. Hibe ni safi, kumejaa watoto, so tumeoga tunarudi soko, soko tunarudi soko, soko.
Tunajua tu ni nani.
Joefes.
Mavo on the beat.
Kwani nimejipina kakwata, nataka tukate tukue waters, na tunasitisha tukichoka, alafu after that kunyorosha, nyorosha, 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 nyorosha.
Yeah, mi ubonga na jani kikam, mi ujichocha mbaya kwa mafala jumamani kifaa na kauja top up ni reverse spendi competition ka iko na kam na sila sawa mi sitaki jua juu haga na bana yo kifu. Nasema hivi nataka jo tukwe wawili, ukikam hivi ushajuanga form kupewa miti ala na kujua sana na unapendanga banana na hii hapa si kitanda ibanda hisi ndizi hiza hapa nina guava.
Unatakataka rosta ama roke pia nipe Nitakufikia, alafu kuna vile unaniangalia na macho fulani ndogo tamu za kunipimia, unanimaliza ukiniangalia, maliza ukiniangalia, za ukiniangalia, maliza ukini
Ni fani unadhani unachapa buda kusota si dhambi ya chakata. Ni fani unadhani unachapa buda kusota si dhambi ya chakata. Hati we ni sosu ukitaka unabai. Bongo sema walai. Chocha mbona unajam? Bro umesota na unakata ati yani hunanga mali. Moshi ndo umehaya gari. Nini na nani? Bro umesota na unakata. Hii ni lazima utamark kwa kalenda ya mama Master Maji mabazenga lana beef na kalenga na kakao amevunja agenda nangi siku hizi niko busy lap za Bentley na mabigi hakunanga mtane za kula baridi buda kila esto jiji ni bibi. Kalale.
Unakulanga Ferrari, rusha mawe kahalwale, unaongea mingi kahao.
Kalale. Ati ati nini kalale. Kalale. Hey, yati yati nini kem kem watagwane, what have I missed? I missed. Kasi ganje hainisaidi. Saidi. Watagwane, what about it? Bro man, kauna dai beef kalale. Kalale. Hey, yati yati nini kalale.
Oh my murder. Oh my murder, DJ Flair. Oh my murder. Hapo ni kali, hapo ni moto, hapo ni moto. Big ups, big ups. Watu hapo wamesema upewe juice ya wageni. Mimi sijui inatoka wapi. Lakini kwata ndio ya wageni.
Sugar. Yes, please.
Anyway, thank you so much, DJ Flair. That was amazing. That was rap. But saa hii venye tu nilikuwa hapa katikati ya mix. You know, it's like what we were talking about. Ni kama mtu alikuwa atusikia. I've seen an article.
Yes.
And the caption reads very interesting. Inasema, married but single. Wives paying family bills.
Hey, hey, hey. How?
Married but single.
How is that possible?
Now, so today, a number of men are shunning their financial obligation, leaving their partners to shoulder their home burdens single-handedly.
But why?
Now, this is an article by Nation Africa. They quote and they say, not quote, but they, someone called Rose, a banker married to a civil servant over 15 years, only remembers her husband paying household the first few months of their marriage.
Yeah. Hey.
Now, 15 years.
Then what happened?
So the two had a ceremonial church wedding, making the beginning of their marriage life. At the time, Rose did not have a job when he was paying for those 2 months. She had to remind her husband to pay rent at the end of every month. Back then, she took matters lightly as they were still both young and none of them was used to responsibilities. First problem. Secondly, so she quotes and she says, my husband would give me money only if I've pushed him. I had no other means of getting money myself. Considering the times kupata job, ilikuwa tricks. The situation only got worse with time, despite her husband being a high-earning civil servant and driving a fancy car. He remains evasive of household bills. It doesn't take a rocket science to tell you hakuwa anakupenda, but anyway, we move on.
I'd want to know the nature of their relationship before they got married, because I think some of these things would be noticeable when you are dating, unless this guy is a typical chameleon.
Ana disappear.
It's giving chameleonaire, giving chameleonaire, like kigeu. Kigeu.
Nikienda juu chini ili nivuke boda, wananigeukia.
Boda, wananigeukia.
Nikiaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia.
Uke boda, wananigeukia,
Wakiniitisha pesa ili niwape, wananigeukia.
wananigeukia.
Familia yako ikiitisha pesa uwape, wanakugeukia. Ni mtazame nani, ni mwamini nani, nani? Wanakugeukia. Ukimpesa, ukimpe pesa, ukiempesa. Nimejisave, nimejisave, nimejisave.
But that is very, very sad. That is very sad. And I think a lot of divorce stories out here are happening because of money. That's a fact.
Yes.
And it's the issue of not, I think these discussions should be had like extensively. The moment you realize the two of you are getting married, muna settle down, munapanga kuishi pamoja, munapanga.
Ya kwamba muta settle down. It is very, very important to have these conversations and agree. By the way, honey, you will be taking care of this. I'll be taking care of that. Is that okay with you? If it's not okay with you, I don't think we should get married.
Mapema ndo best.
Mapema ndio best.
Na nilikwambia je, by your third date you should know if your girl or your boy is making money. Simple.
And check on money habits.
Third date. Is it too much to ask?
Yeah, and
No, but she says he's not a spendthrift.
then where does he take his money?
That's the thing. So he says now he would come back home drunk, and this has become the norm.
Akona msichana. Kwisha.
He stopped buying food or paying any bills.
That is where the money is going.
The mother of two says, while adding that her husband has also adopted his role. Ameachana na role ya kulipa fees. So
So he either spends his money on the alcohol or spends it on the alcohol and someone else.
that's what's happening out here. By the kaa chali yako spend on you and I spend on someone else. It's a fact of life.
I would love to know what makes people stay.
In a
Like in a marriage that you know is already dead. I have never been married.
Nimtazame nani, nimwamini nani?
I've never been married, and I think someone who is married would have a different response. But I honestly feel, why would you stay somewhere you don't feel you're getting what you desired or what was sold to you? Because it's like buying a cake that has a beautiful icing. It has a nice setup. Like the cake has been decorated so well. Only for you to bite it and you're like, there's no cake. It's just icing. It was just icing. There's no flesh. That is the word. There's no flesh inside that cake.
It's gone.
That's how it would feel like. And I would really, really love to know what makes people stay. There are some people who decide to stay because of the kids. There are some people who decide to stay because of the status quo. You don't want your family.
The society to view different.
Yes, you don't want your family asking questions. Oh, kaĩ gwathire atĩa, nĩkĩ mwatiganire, nĩkĩ mũtigĩkindĩria, my friend. Kinderia, are they paying the bills in the house? Are they buying the food? When you are sleeping, crying, who is wiping your tears? But I'm saying this as a single person, so I don't know the dynamics. But honestly, times it does not make sense. And that's why I'm saying it's important to have these conversations. Have the conversations before you get married. Sit down and have that difficult conversation. Even if it means mwite kamati ya wazee. Do your conversation ikuwe held. Because there are people who are escapists, by the way, out here. And unfortunately, a majority of them are men. You're like, maybe we need to talk about this. Yeah, sure.
Ni kama mkubwa ananipigia simu, acha nifike hivi ni kama.
Hey.
Ha?
And I'm saying this, I know of someone who was in a relationship and kept asking a very, very important question, but this guy could not answer. Every time it was like, I haven't thought yet.
How old is he?
2 years.
How old is he?
You are thinking about us. Miaka 2.
How old is he?
Unafikiria kitu. Miaka 2. Sorry, I'm out of it.
Ako miaka ngapi huyo jamaa?
Early 20s. But still.
Mnapewa wanaume early 20s pressure.
Bado
But still.
Lakini you
hajaestablish mali yako kwa
But still.
see the late Chris Kirubi, the billionaire himself, alisema kitu very important. Alisema if you are looking, if you have a girlfriend that wants money, leave her. Look for one, a cheaper one, get a cheaper one.
Exactly.
and yet
Exactly.
If you cannot maintain,
Wacha kusema msichana ni gold digger.
but then it makes sense. Unajua yeye ndio ako na do, yeye ndio ako na do.
True. It's true.
yes, alisema nini? Yes.
Alisema kama huwezi maintain, kama demu wako ashinda kitu cha do, tafuta a cheaper one.
Alisema nini? Uliona after video after alisema nini pia?
Hebu sema alisema nini after?
Alisema kama chali yako na do, mwache pia.
That's the thing.
Lakini sasa unajua wanaume tunakatchingi feelings ukiachwa na dem juu na do. Yeah.
Nini una catch? Kwa nini una No, kwa nini una catch feelings?
Kweli uongo. Ukiachika.
Kwa nini una catch feelings na umeshindwa kuni maintain? You see, let me tell you.
Umetoka mahali budangu ni maintain alafu unataka hustle.
Thank you. Thank you.
Unataka tukule Shida. Aje.
I've grown up providing for me very well, and I have everything. What you should do as a guy is either you maintain the same lifestyle, ama you take me higher. Higher it. As in, wacha kupelekwa shida. And I will repeat, kama unaona msichana ni high maintenance, wachana na yeye. Endea mtu mwenye unaweza maintain. Kuliko useme hapo wasichana wanapenda pesa. Ni wewe hauna.
Hakuna mtu hapendi pesa.
Ni wewe huna.
Tuanze hapo na hakuna mtu hapendi do.
Ni wewe huna. Hauna. Hauna.
Just
Hauna. Hauna.
una
Hauna.
Una jamu umeachwa, dem wako ataka pesa, anaendea mtu wako na pesa.
Una. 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 Una.
Hauna.
Hauna.
Hauna. Ukiachwa hauna. Hauna.
Anyway, but to take you away from the but to take you away from the topic about money, well, we want to ask our first question right now.
Tutakuwa tunaimba after every point.
I remember we said at the beginning of the show that we're giving free tickets to the Vibe, which is happening on the 1st of July. And it's a throwback event. It's a 90s, 2000s music event. And my first question is, where are we having the Vibe Republic event happening? Where is it happening? Sorry, English disappeared. But where is the Vibe Republic taking place? Yes, itakuwa huku Kenya. Yay, tunaona majuu one day. But where is it taking place? I mentioned this somewhere too. So if you've been listening,
Unapata nini?
unapata tiko, free ticket.
Ukiweza kujibu.
Na imagine you'll get a chance to see us live in action.
Bring your boo.
Simlete. So the first question is, where is the Vibe Republic taking place? And when you get the answer right, the first person to answer it correctly is getting a free ticket to the Vibe Republic, which is going to be happening on the 1st of July. So stay tuned. Wacha tuone wenye wanajibu.
Tafuta bora mimi nimlete.
And then we have another question coming up. So, kaa ready, kaa steady.
Kibi. Usiachwe nyuma.
Yes.
Usiachwe nyuma. Now, moving on to this topic.
Where is the Vibe?
Tumesema ya kwamba, so what is the solution to when your partner makes more money than you?
What is the solution? Is there a solution really?
Yeah.
Is it a problem?
Yeah, what is the way forward? Ndio?
Is it a problem in the first place?
To some people it is a problem. So we are helping those people.
From a ladies' perspective.
That's a them problem.
Hmm?
That's a them problem.
No. Yeah, I think advise a guy who has that kind of a problem.
Me, I would honestly say, please act in wisdom. Wacha kuact kama bongolala. Bongolelas, bongolelas. You are sukusukane.
Zunguka, zunguka, nene.
So, okay, what is your question? You want me to advise who? Someone who
The guy who is having a problem with his girlfriend or his wife making more money than him.
with Okay, if it's an issue for you, why are you there?
Amejaribu.
Oh.
Left.
But na dem kama ana issue.
Utafute mtu mwenye ana make pesa kidogo.
Dem kama ana issue.
Dem kama ana issue, it's okay. But you as the guy, you're the one with the problem. Then leave her. Leave her.
Leave him.
Leave her. No, leave her.
Okay, swali ya pili sasa vile nilikuwa nauliza.
It's no wait, it has reminded me. What is the difference between liver and kidney? And the person responded and said, liver is like when you want to live and then you just liver. Kidney is when someone is asking you a question, makes sense. Yeah, kidney me.
Liver.
But anyway, what's your question, DJ Flair?
Nimeshasahau.
Sasa huyo atasaidika aje? But the truth is, if you as a guy, you have really, really tried your level best to stay in that relationship and you're feeling, you know what, my girlfriend can make more money than I am, then leave. Or look for another source of income where you're going to combine those two incomes and feel like, hey, I'm okay, I'm making more money. But honestly speaking, I don't think it should be an issue. But if you're feeling, hey, it's affecting your ego, sorry, kapes, kapes, kaende. Kuliko ukae hapo, uko na shida ya huyu msichana kumake more money, alafu uende ukatafute kasichana kadogo ukadanganye ati kwa sababu to make yourself feel better. Mwache! Mwache! Go! Why are you staying there?
They leave. Why are you here?
Why are you staying there?
Omo, leave now.
Go!
Leave.
Disappear.
Walk away, walk away, walk away.
Na practice.
Yeah. So leave. And honestly, if as the lady you feel you're making, not you feel, you know very well you're making more money than your boyfriend. It's not the time to go shouting in front of your friends that, hey, by the way, do you know I'm making more money than my guy? Please, please, act in wisdom. Wacha nini? Wacha kujiona sana.
Huwa kanatokea tu mahali, huwa nakatokea.
Wacha kujiona sana kwa sababu wacha nikwambie watu hufutwa. Number one. Number two, something's happened. You end up in hospital. Your pesa gone.
Meiacha hapa.
So do you agree?
Or you die.
Do you agree the man should make more money than the girl?
I've not said that anyone should be making more money than the other because
Wewe bana,
Honestly, but
you have a problem.
umetoka out of context.
You now that is a problem. That's a you problem. That's a you problem. To be honest, that's a very big problem that you have. Because if you feel that one gender should be making more money than the other, honestly speaking, in this 21st century, we're in 2023 for crying out loud. We find people who are being paid more money than their partners, especially women.
just a question.
Yeah, thank you, but it has been triggering.
Nasikia ni kama hapo umeniweza.
Hakuna hewa.
Hapo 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 kidogo.
Nimesikia, nimesikia, ai, nimesikia hapana.
Nasikia wa.
There is no specific rule when it comes to the money that is being earned by your partner. If you feel you're uncomfortable, then go. Why are you staying there? It should not be a topic of discussion. If you're struggling, as in honestly speaking, like mbona tusumbuane kwa sababu ya pesa,
Manze, hata lunch ni mentality.
But my question is, 5 years down the line, and then the guy kimeumana.
si uende. Yeah. Ehe. Kimeumana as in?
After 5 years, tuseme kazi yake imeisha.
Ehe.
Ama kimeumana tu, yani hana do, hana income, hana income.
Ehe, ehe. What is your point? Ehe.
Will you support him?
First of all, what are we doing dating 5 years?
Tujaona bado.
Thank you. What are we doing dating 5 years? What are we doing 5 years? 1, 2, 3, 4, miaka 5. 5 years.
Tuseme from 23
5 years. 5 years.
to 28.
5 years.
Pandemic
Na
From 23
itself.
hakuna mtu ako shule.
Pandemic itself.
to 28.
Goja, hakuna mtu ako shule, mna date miaka 5.
Of course ameenda shule.
Ha! No, as in, I mean, within those 5 years, there should be a noble reason why we've not gotten married. And that's why I'm saying, is it that one of us is in school still and I don't feel like we're already settling down if I'm still in school, or what is happening? Because miaka 5, 1, 2, 3, 4, 5, unajua hiyo ni mtoto ameconceiviwa akazaliwa na kufikisha miaka 5.
Ni mtu amemaliza degree.
I rest my case.
Miaka 5 ucio ni mundu arĩkĩtie degree.
I rest my case.
Yeah?
Sawa.
That is someone who has finished their degree.
Let's listen to Klepto dakika moja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Waura ni kama unachangamuka.
Ameniamsha.
Umetriggered.
I rest my case.
Which brings the question.
Yes.
I know it might be off the money topic, but how long should you be in a relationship?
Personally, third date. If third date, everything.
You, everything is a third date rule. Na hii third date, it may happen after how long?
Personally, mimi a third date.
Miezi, it may happen after how long?
Once a month.
Eh? After 3 months.
Tunakutana monthly.
Once a month.
Kama unifeel after 3 months.
Wait.
Ni hivyo.
Hey. But guys, remember our question is, where is the Vibe Republic taking place? We mentioned it earlier in the show. So if you've been listening, you know. And I'm not going to drop a hint on where you're going to get an answer, but tuambie.
Vile naifeel mazee. Yeah. Kani ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kawa saba na mabunduki na makofia kabilau, bidhaa za kujijali tu hali mashauri. Sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni. Huyu kijana nafanya vipusa wa tauni, wavue mashati mapanti ni kama waoni, wenda wazimu na saa. Sikiza hii story vizuri jamaa, rap naifanyia chapa na mafans wanaonipenda jamaa. Hata ukinichukia siwezi jali hata. Kawe ni MC, stick to the wax. Unafaa kuweza kutumia hip hop na other tracks. Sikuchukia wadhiju wanatawala industry, na we bado uko uko chini. Kabla jina yako igrow, jipe miaka kaa 8. Kalazman kutukane ndo ujulikane. Hip hop ni culture ya
Usisahau, pole kukwambia sikuchukii kudharau.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nasikia kuna MCs fulani wametutusi, ati malyrics zetu manze ni za upuzi, na heri sisi hao wamejana virusi, kumangana kila mahali kama mambuzi. Na ningekimya ningenyamaza singejali, ni venye rap jo nilianza uchangani, ukalimani ukaliani uhali gani MC lango la kuroga ni kupata mali, matamshi yachanganya kama lugha ya Punjabi, kukubaliwa na wanati hata na mababi. We wacha kujidu mzee hatari, kusema na mimi nasema, lakini tu ni safari. Tuendelee ama tusiendelee? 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 Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
Nina traki, nina mistari Swahili jangili, mkono wa kushoto ni Mike Mbota na bangili, tema na mimi kau na rhymes kami ambili, kasivyo risasi kwa shingo, macho na akili. Kabla nijaze nafasi ya pili, lazima nirudishe matusi za hama kafiri, barabara na gari na wacha mkiwa chakari, kazi ni usafiri, nasi ma MC machachari. Kabla single yako ipite yangu kwa chati, geuza jina, geuza flow, geuza trouser na shati, na bado kitoboa kuniguza ni bahati, naroga na kihindi tena kigujarati, yeah, saga blow ziki zao ziki zao, uti lazima utupe mbao, ule jamaa mlidharau sana, speed ka bunduki, chiki plow, chiki chiki plow plow.
Hatucheki nazi. Mafans wetu wamesema ndio, au sio? Au sio? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
Look, thought I go soft for the intro, lakini hunijui, didn't think so. Thought I go soft for the intro, lakini hunijui, didn't think so.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Hey, niko frustrated, sina ganji, sina do, sina pesa tena, msupa wangu ndo huwa anani pressure ati will you take me on expensive dates, pay for my nails, alafu ism sina content, buda wacha jokes, walai the exam is today. Mimi kuisha ai wewe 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 we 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 we. That's why we drink with no chaser. Macho Chinese, but I'm not Asian. Ka uko na form to my location. How we end up in the police station. Mashida na zikav like a free kick taker. I might hit once, then I see you later. Zishike land like a million acres. She looking so fine, now I'm feeling flirtatious. Niko frustrated, sina ganji, sina do, sina pesa tena, msupa wangu ndo huwa anani pressure ati will you take me on expensive dates, pay for my nails and my peace and lace, alafu ism sina content, buda wacha jokes, walai the exam is today. Mimi kuisha ai wewe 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 we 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 we.
Ngori ni mingi, don't know about you. He like the dirty Sprite, thinks he carry wahoo. KRA asking, it wasn't me who spent it, and I don't know it was who. Ati keja imetingwa, saa utadu. Ati huna rent, saa utadu. Anasema mi rap kama meja, genge, changanya London na shembe, tenge. Me I'm on a different chapter, and I know so many plugs and a doctor. And you're so big like tractor. Give a run for the money, can catch up. Looking at my phone like, is that my Fuliza? And then it answer back like, ni mimi ndo nauliza. Nikao kumbuki jana usiku ulipatana na msupa ukambuyia mzinga. Fuck. Niko frustrated, sina ganji, sina do, sina pesa tena. Msupa wangu ndo huwa anani pressure ati will you take me on expensive dates, pay for my nails and my piece and lace? Alafu ism sina content. Buda, wacha jokes, walai, the exam is today. Mimi kwisha. Ai, we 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 ai.
Ukicheki mtatu na dunda, tunaleta bala tukidunda. Buda cheki masani ya kudunda, tulianza tao na sai tuko runda, tunapiga marau tukidunda. Ati karao mali nimesunda, ni kuchora hiyo mao nikidunda, nilibaki nyuma ndo ncheki hiyo bunda. Dunda dunda, tunaleta bala tukidunda. Buda cheki masani ya kudunda, tulianza tao walai zimerunda. Dunda dunda, kuna karao mali nimesunda, nilichora hiyo mao nikidunda, nilibaki nyuma ndo ncheki hiyo bunda. Kiongozi walai unatu mislead, itakuwaje hiyo pose imemisfeed? Ulichukua hiyo loss ulimisleader. Johnny Kubaya uliza brida, aliacha kuchoma akaanza kusoma watu manze sahi amekuwa rida. Ye hupiga chrome ikiwa noma ana break akidance ni kaa kida shime chrome saa ya kuchanga ikifika jo bado unalia shida. Pasio cologne acho J 'cause I need her. Alitoa Mary J's Mbwakni ndo maana walimpraise. Hunter kona many ways, all in all stake mimi na raise. Morio ako na delays, walirusha masoki dho moja ilimgraze. Pipi napiga madoba, running around like the police and robber. Hiyo beat na ikloba na hii shit ni legit jo all over. Ukispit mi na sita man bothered, hii speed nikachita ama rover. Ukisita kumwita na pita na clover, we can pull up until it's over. Ulikalia talent you ain't got so far, rudi home ama uende kwa hova. Yeah, nataka form na ni rana nikarao hafikangi kanan. Ye hulea afro kama bana na bana unachoma hiyo shughuli hapana. Ukicheki mtatu na dunda, tunaleta bala tukidunda. Buda cheki masani ya kudunda, tulianza tao na sai tuko runda, tunapiga marau tukidunda. Ati karao mali nimesunda, ni kuchora hiyo mao nikidunda, nilibaki nyuma ndo ncheki hiyo bunda. Dunda dunda, tunaleta bala tukidunda. Buda cheki masani ya kudunda, tulianza tao walai zimerunda. Dunda dunda, kuna karao mali nimesunda, nilichora hiyo mao nikidunda, nilibaki nyuma ndo ncheki hiyo bunda.
Cheki karao mali nkasunda, paranoia roi na dunda. Cheki mbosho imejaza manoti mabunda, ilibidi meseti kwa ndula. X plus Jona Craze ni lini tulimiss maze hakuna. Tulifanya injili na sasa imebidi tukuje na traki na dunda. Flow ni ya X plus next up kwa scene niko messed up na mku clean the best lines game ina need sikuji na rula hazishiki kaishiki medula vitu na bloni God ameumba wanashangani aje na vuma na sindalon uliza tavuma dunda dunda kanisa toni pate na two cups niko on na luku iko form manzi yako anabaki akiuliza ti who's that chunga msupa yani wetu sombono unanuna sina dhani ulisema uko walk na bado umedoz we ni Kinuthia. Cheki karao mali kasunda, cheki mbosho imejaza manoti.
Called Dunda by K-Craze, and this is the second time K-Craze is just bringing on bangers.
Fire, fire.
I think we need to invite him now.
The banger.
I'm all for it, but we'll talk about that, K-Craze.
Another banger.
We'll talk about that. Wahura, I think it's time.
Well, before we get to whatever you want to bring us to, The nini, yeah, thank you. Nini.
Nisaidie simu yako.
As I was saying, it is nini.
Oh, uh-huh.
The fire, cooking fire.
Sawa. Okay.
Aya, so we asked the first question, which was, where is the Vibe Republic taking place? And we're going to our second question. The second question is, who is the MC that is going to be present?
Yeah. Hold up, hold up, hold up. There's something question.
Who is the MC of the event?
What events?
I mentioned the Vibe Republic event. Who is going to be the MC at the Vibe Republic? I mentioned this earlier. And okay, hint, hint, he's the only MC with an LLB. Where, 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 where?
Wewe, wewe.
Where, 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 where?
Sijui nikae niende.
Where?
Sijui nilie nicheke.
Who is the MC at the Vibe Republic and where is it taking place?
He is Kenyan.
Those are two questions I've asked.
Nimekupea mwa Kenya.
We need your answers so that we can give you these tickets. Yep. Later.
Kuna mtu amekuta Lil Wahush. Uko na mafans.
Hey. Lil Hura.
Jeffrey Magaria amesema Lil Wahush.
Yay, Lil Hura is here representing. Tupatie majibu. You get a free ticket for this event. Who is going to be the MC at the Vibe Republic?
Hey,
The first question is, where is the Vibe Republic taking place?
Utamesa urimi.
We need you to answer those questions because we are giving you free tickets for this event that's happening on the 1st of July. It's a throwback event, 90s to 2000s. Well, we'll be right there. Tutakuwa na sisi wenyewe ni vibe. Ni vibe.
Na tuko kwenye Republic.
Sisi ni vibe. Na tuko kwenye Vibe Republic. Can you imagine that?
Once again, bring your boo, bring your ex, bring your neighbor, bring your toxic partner, bring your husband, bring your sneaky link.
We have an amazing lineup for you. Yes.
Imbianeni hapo.
I don't know what he's talking about, but
Walete wote, walete wote, walete wote.
ooh, we are giving free tickets. Where answer those two questions, where taking place, and who is gonna be the MC?
MC Stick MCA.
I mentioned this. If you've been listening in, ha, kuna jibu, kuna answer. Na kama una research, bahati yako. Anyway, tupatie majibu. And then we're gonna be giving you free ticket, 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 ticket.
Henfa. Hii jina yako ni, I hope I'm saying your name correct.
Please don't butcher people's names.
Hen Henfu.
Henny. Henny, baby.
Henfu. Oh, someone has answered.
Henny, baby.
Jeffrey Magaria amesema Anzana Gardens.
Oh. Amesema. Woo!
Amejibu zote mbili. Amesema MC Kibunja. Henfa, I hope if I give you the chance to view your request to tuambie tap tap on the screen.
Hey! Sasa, Jeffrey Mageria.
But unatuambia the answer. Please, please, please.
Jeffrey Mageria is getting a free ticket.
Henfa, we are tunakuomba.
Jeffrey Mageria, you're getting a free ticket.
Usituambie tap the screen. We are not tapping the screen.
Wait a minute. Wait a minute. Let me talk to Jeffrey Mageria. Jeffrey Mageria, you've gotten a free ticket.
Henfa is here. Henfa, tupe jibu yako.
Henny, baby.
Henny baby.
Ah, that's a good one. That's a good one. That's a good one.
Ah, umechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa. Pole sana.
Waura amekuita baby ukachanganyikiwa hata huko unajua jibu sasa. Haya, Henfa tuambie jibu.
So to give us the answer.
Ask the question again. Wacha ulize swali tena.
All right. I'm going to ask two questions. I hope you get at least one right. Yes.
Huyu ni ame overdo.
Give us an answer, at least for one of them.
Mwite Henny baby.
I'll call you Henny, baby. Okay, so give us the answer.
Hen.
Oh, at least answer one question.
Sasa upati tickets na ungeenda kumuimbia.
Okay. Sasa, we've given... So let me... Wait, hapana hiyo.
Okay, so give us at least one answer. Who is the MC? Okay.
Okay, Try the venue.
Try the venue.
Usimuite baby tena.
Ah, umenoa. Umenoa. Umenoa.
Oh, pole bro.
Umenoa.
Pole bro. Enda ufanye Lisa Chulundi.
But thank you so much for trying. Thank you, thank you very much. What you can do is you can reach out to our socials, Rancho's Adventure or G_Wahura. We might consider to give you a ticket kwa sababu umetubamba sana show ya leo. But Jeffrey Bagge, thank you so much for answering. We are going to reach out to you.
We will give you another end of then tutakushow.
Yes. Thank you, Henny baby. Oh yeah.
Anyway guys, that was our mtu amejaribu, amejaribu. Umemchanganya hapo. Umemwita yani baby majimbu yote ngo zikaenda.
Hanzas, Hanzas, Hanzas.
But Jeffrey Mageria did get the correct answer.
Yes.
So Jeffrey, please reach out to us on our socials.
Yes.
Reach out to Wahura. Wahura mwambie.
G_Wahura is where you're gonna reach me at.
So send in your number, your email, and what else?
Your name.
Your name so you can get your free ticket. Jeffrey Mageria. DJ uko na effect yake umpatie.
Yeah, there you go.
Nice, nice, nice.
There you go.
Anyway, those are the two questions. But now it is game time.
Game, game, game.
It is game time.
Games. Oh, games.
Na nimeona M-Pesa imeingia hapa, asanteni.
Eh, mpesa ya nani?
Si yangu lakini ni ya mwenye simu. It is game time here on Radio 254.
Yes. Yes.
And you know what game time means? It's time to embarrass people.
Who is being embarrassed?
I don't know. You tell us. You tell us.
Depends on the game you're playing.
You know, in Nyeri, wacha tuanze hivyo. In Nyeri, there was a contest to see who can answer, who has the, who matamshi yake kama inawezekana.
Uh-huh.
Sijui kama tumeelewana.
I would have loved to watch that one.
So, walikuwa no.
Wait, are we doing tongue twisters?
We are far from tongue twisters.
Oh God. What are we ready?
However, watu wa Nyeri wakaambiwa kuna matamshi wanafaa waongee. For example, akasema don't, we will call you, si ndio?
We'll call you.
If you have jokes like this, uterus. For uterus. Akasema ya kwamba Mnyere mwingine akaingia gari, akaambiwa gari imejaa, akasema don't worry, me and this guy will share a seat. For wheelchair. Pande moja ni
Oh my God.
anyway guys, it is game time.
Oh my God.
It is game time. Wahura, are you ready to play?
Which game are we playing?
Today, as you can see, I have no paper. As you can see,
Hata ilinipe tongue twisters.
economy ngumu. Today tunarudi ile game ya kawaida yenye tunapenda.
Ah, zi, imebo. Imebo.
Aje?
Imebo.
Ngumu. Henfa bado anacheka hii story.
Uh-huh.
So, we'll know what to do. Henfa, jaribu tena urudi.
Henny, Henny baby. Hands.
Unajua kawa ni yeye anategemea, acha kumchanganya.
Hands. Watu wanakutegemea kwenyu, kuja tuishi na wewe.
Hey.
Wache kukutegemea. Hata mi nakuanga na malines, usicheze na mimi, sawa? Unajiona keki, mimi samosa na niko na nyama.
Wow.
Wewe, wewe.
Mkute kwenye DM. I feel like this is something you guys need to talk about.
Tread carefully, tread carefully. Wewe, wewe.
I don't have tongue twisters today, so we're going to play our usual.
Wewe, we, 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 we.
I love it. I have been winning. That's why you don't.
I am waiting for a game that is full of numbers. I want a numbers game. Please come with a numbers game next Sunday.
No problem. Na unikumbushe katikati ya wiki.
Thank you. Usinikuje na pepa za class 8.
Utaki tufanye our usual recovery show, School of Education.
Hata heri ulete
Hapa tunakuwa na makarara, hapa tuko na KCSE hapa. Hatuchezangi hapa, tuna KCSE ya huku.
Heri ulete nini za calculus za form 4.
Ai, sasa unajua shida ni mimi nitafute majibu pia.
Integration, unaona vitu kama hizo.
Shida ni mimi nitafute majibu pia.
Kuna marking scheme.
Na siwezi pata majibu. So Wahura,
Yes.
my favorite game is Animal Kingdom.
Oh God. Yeah.
My favorite game is Animal Kingdom.
Mm-hmm.
So tell us our categories once again.
Ooh. Well, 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 well. We haven't changed the categories yet. And we're going to look into that in the future if we want a bit of diversity in this game. Well, without further ado, I'm going to be sharing with you the categories of Animal Kingdom here at Radio.
I need to set up this camera really well for the both of us. Your reactions are too much for me.
Here at the Recovery Show on Radio 254, we have special categories for this game. Yes, stay tuned. Kwa sasa nawapatia habari za mchezo ambao ni wa Animal Kingdom.
Tumeshindwa. Tumeshindwa, but tell us.
Na sasa categories ni four. Number one, I'm not gonna give you.
Saidia kalamu. Tumetoka.
I have one pen and I have one biro. If you know we're playing Animal Kingdom. Sorry.
Kwanza kwa utaenda bana. Utaenda bana.
If you know very well we're playing Animal Kingdom, you should carry your tools of trade.
I got them. Nakuanga nimejishangaza.
Use your phone. Thank you very much. So the categories are as follows. Number one, person or name. Give us a person or name.
Person. Ana spell aje iko na A.
Person's name. A person that starts with a specific letter you're going to be given.
Person iko na name.
Number two is a place. It can be a city.
Place.
It can be a country. Give us a place.
Place.
Number three is a brand. It can be a clothing brand.
Brand. Brand inaanza na?
It can car. It can be a car. It can be a football team. It's a brand. Number four, a fruit or vegetable that starts with a specific letter you have been given. And number five, last but not least, an animal that starts with a specific letter you've been given. So I'm going to repeat the categories for everybody who is in studio and outside studio. We have number one, person. Number two, place. Number three, brand. Number four, fruit or vegetable. And number five, animal.
Niko ndakas, niko ndakas.
Naweza kuwa mtangazaji wa mpira.
Labda ukuwe mtangazaji wa ujinga, tuendelee.
Ndio utacheza hii game peke yako. Wewe si unaniongelesha hivyo.
Hata amenijamia.
Huwezi kuniongelesha hivyo.
Ana take it back.
Henny baby, someone insulted me. Deal with him. Thank you. Rancho's Adventure is his handle. Yeah. Enda mpate huko.
Let's do this.
Yeah.
Leo uko ready? Last time ulikuwa nje. Ulikuwa na clip last time saa alituambia mazuri ya ndi.
Oh, why umenipea D kwa nini?
Catch our guests off guard.
Yeah.
Aya, tuende kazi. Tunaanza na wewe.
Okay.
Wahura, your letter is very simple.
Which is
V. V.
person Vivian, place Vatican, brand Volkswagen, fruit or vegetable. Pass, wait for a moment. Animal.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Which animal starts with a V? Vavavoom.
Wewe cheki, cheki.
Fruit or vegetable?
Wewe cheki, niko na swali.
Nini?
Ametuambia Vatican ni place.
Yeah, Vatican City.
Eh?
Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo.
Vatican, the Vatican in Rome.
Is it a capital city?
It is a city. It's a place. It's a place. Kama Kasarani.
Va va vum ni nini?
Vava vum. Vava vum vum.
Hizi hizo za ngoma, za Nicki Minaj hizo.
Lakini hata wacha nikwambie, wewe umenipatia letter nini? Niambie fruit inaanza na V.
Rahisi.
Niambie.
Eh?
Vagina.
Yo. Kizima nini? Na uende na usirudi, sawa?
Fruit inaanza na V.
Exactly. So I'm exempted. Fruit or vegetable? Hakuna. Thank you. Thank you very much. You know what? Those are free points. Animal inaanza na V. Animal inaanza na V. Animal inaanza na V. Hakuna. Zero.
We'll see.
Zero. Thank you very much. So I have 5 points. Free.
Niambie.
Aya. Kai, jana umenipatia letter ngumu hivyo. Kwisha.
When zako mbaya mbaya X.
Avocado.
X. Let's go. I'm serious.
Hakuna kitu kama X.
Iko nazo.
Na niambie.
Number one, person, a person's name.
Niambie brand. Xavier.
Ehe.
Niambie brand.
Brand. Nikwambie sahi. XOXO. It's a brand.
Hey, niambie vegetable.
Vegetable. Nini inaitwaje?
Fruit.
Nani? Sioma.
Nipatie letter serious.
Let me give you a letter. Let me give you a letter, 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 letter.
Vampire.
So the letter is, drum rolls, please. H.
Hunter. Kuna mtu aitangwa hivyo. Holland is a place.
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Brand Hugo Lloris. Vegetable stroke fruit. Hawaiian. Animal. Hog, hog, hog. Hog, Hogwarts. Ho, ho.
Who is Hawaiian?
Harry Potter.
What is Hawaiian?
Hawaiian.
What is Hawaiian?
Hawaiian. Yeah, Hawaiian. Ni pizza. Ni vegetable.
Ay, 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 ay.
Vegetable. Ni vegetable.
Ui. Mwathani Ngai Baba.
Kuna swali, mtu anaitwa Itkemave at 01.
Yes. Ehe.
Ako na swali, uliza.
Uliza.
Uliza swali kama huna, muulize ile swali yako.
Ask him. Ask him.
Muulize labda atajua.
Aya. By the way, we were asking questions tonight for the event that is happening on the 1st of July. That's the Vibe Republic. Number one was, where is it going to be taking place? And number two, who is the MC that is going to be hosting the event? Remember, this is the only MC with an LLB here in Kenya. Tupe jibu, tupe jibu, tupe jibu, tupe jibu. We are giving free tickets for this event. Tunapeana free ticket. Haya, only one person has gotten the answers kwa sasa na anaenda hiyo event inaitwa Vibe Republic. Tunaleta vibes, vibes on vibes. I'm feeling vibes on my heels.
Haya guys, one more round.
Nipatie next question.
One more round.
Next question.
One more round.
We, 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 we.
We.
We, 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 we.
We. Okay, your letter is very simple. Your letter is the letter M.
Usinipatie Z.
M. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
M. Nasema M. Aya, person, Michael, place, Michigan, brand, Michelin, fruit, mango, animal, mongoose.
Wajane.
We, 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 we.
We.
We, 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 we. The genius of the game is I'm back, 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 back.
We.
I'm back.
Ask me the last one.
I'm back, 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 back. At this point, you know, there's no point of return.
Ask me the last one.
I've won.
Niulize ya mwisho nikuonyeshe.
Your letter is none other than I.
Eh?
I will never let you down.
Ngoja, ngoja.
I, oh, I will never let you down.
Haya, person, Ida, place, India, fruit, animal, Ingo.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6,
It
Check it, check it, check it, check
5,
is, it is, it
it.
4, 3, 2, 1.
is, it is, it is. Fruit stroke vegetable.
Kwisha.
Ah, time imeisha bado.
Fruit stroke vegetable ya I.
Ah, time imeisha mbio sana hajafanyika.
Fruit stroke vegetable ya I ni gani?
Si hivyo.
Ingo ni veg, ni animal.
Guy, hii ni gani bado? Hii ni gani?
Acha tusikize ngoma moja tumalize show. Thank you so much, guys.
Yo, T on this beat going crazy, crazy.
It's crazy. Check it. Listen. Hey. Back it up ka hoteli mi na keta. I want it right now, usilete shit later. Staki tukishinda tukibonga ni kuteta. Nataka nikishinda nikigonga unaleta. So baby, back it up for me, back it up. Baby, make it work for me. Light it up, there ain't no going back, so it's time to back it up. I know you got my back now, baby, back it up. Baby, back it up for me, back it up. Baby, make it work for me. Light it up, there ain't no going Make it rain. She told me that she loved me, but she making me insane. Don't want no lovey-dovey, I be moving like a train. It's how we do it in the game. It's how we niggas be. I saw I'm no bug, but they saw me walk a flea. I just want more bucks. I really wanna be free. Shake it up, more butts. It's how he wanted to be. So baby, back it up for me. Back it up. Baby, make it work for me. Light it up. There ain't no going back, so it's time to back it up. I know you got my back now. Baby, back it up.
So baby, back it up on me, let's fuck it up. X on the track, easy, I wrap it up. Feels wala ndo kitu mi hudai. On the beat, mina speed, yoke clean it I. Big tits, she got too much milk, Brookside. I don't know if she's for keeps, no lie. Carolina, Angelina, baby girl, what's your name, please decide. Shorty so fine, she got Kenyan thighs. Kwa rap, me ndo king, me bazenga. Brazy on the beat, so you know it's time to dance on the beat. Back it up, oh my.
Back it up kama lorry. I came in with the rollie, set a nigga on fire, so easy he be rolling. The shorty looking fly, the Versace on the floor. Missy Banana boy, but I promise to keep it on the low. Look at me, I'm flyer than a kite. Jaribu kukaribia, you know nigga finna bite. No coins ni mamia, lakini pia ni fine. Yeah, I see you mama mia, why you looking so fine? Alitaka Narnia, I'ma take her to the Grammy, yeah. Alitekana na sahi, you know we call her mommy, yeah. I cut you off because of the shit you remind me of. Ali show slit, but see nigga me, I want it all. Back it up ka hoteli mi na keta. I want it right now, usilete shit later. Staki tukishinda tukibonga ni kuteta. Nataka nikishinda nikigonga unaleta. So baby back it up for me, back it up. Baby make it work for me, light it up. There ain't no going back, so it's time to back it up. I know you got my back now, baby back it up. So baby back it up for me, back it up. Baby make it work for me, light it up. There ain't no going back, so it's time to back it up.
Come back to the Recovery Show here on Radio 254.
I know.
Karibu tena.
Tunasema kuna
Irish potato. Irish potato.
yeah, Irish potato.
Sorry, honey, you missed it.
Anyway, guys, clearly I'm the winner here, and thank you for listening to the Recovery Show once again from 7 p.m.
Wacha nikwambia, mtu akilose.
to 10 p.m.
Mtu akilose.
every Sunday here.
Every Sunday. But guys, before we leave, just so you know, we'll be at the Vibe Republic on Saturday. And it's gonna be awesome. It's gonna be awesome. Inaanza saa ngapi, Rancho?
Tuliambiwa to show up tu. Wakianza, ukianza shida yako, ukianza we bora ukam.
Kwisha. Follow Vibe Republic. Follow Vibe Republic on Instagram. And remember, we're giving free tickets this week, by the way. We're giving free tickets. So far, tumepata mtu mmoja. Ha, ha, ha. Like I said, the question is, or the questions are, number one, where is it taking place? And number two, who is the MC? He's the only MC with an LLB hapa Nairobi. He, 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 he. Tupatie jibu. With that, we are going to leave you guys. Follow us on our social media platforms because we'll be posting more questions where we'll be giving away tickets for this event. So social media handle G_Wahora and
Ranchos_adventure.
Adventure. So guys, with that, we gotta leave you. Bye bye. It was awesome. Chekiane next time. Deuces, 7 to 10 p.m.
Na usipeane pesa haki.
Kama kawaida. The Recovery Show. Bye bye.
Mbona ni nini na wawasha nikikula nyama choma tu piripiri na Tusker. Bro amejituma ako kakinya na Isaka, but unajua bibi yake anafanya nini Naivasha? Kikenya tuna konte za konte joto ndani tena zidunga zote but mwaga. Mbona ni nini na wawasha nikikula nyama choma tu piripiri na Tusker. Bro amejituma ako kakinya na Isaka, but unajua bibi yake anafanya nini Naivasha? Aki Kikenya tuna content na shindwa donge kengani tena zidunga zote nataka mwage ndani mimi na mwaga kwa matope sina unajilami tukitaka ganji itoke kama lishe mbekeng moli kwa Heineken you're me, you're my friend we got rich in the end. Tulifunga kwa booth tulimgate na magari kama tuko huku hii Xbox walingam sisi mafans wa kushona tufikiri fanya kazi weddings wakati kipindi bro nikimwambia hasina ya kikipirika mkijiji utanipata nimesare kikibidi